Hello, mambo vipi? Karibu katika M&S Podcast. Wakati mwingine tunakutana hapa na tunazungumza vitu vingi sana ambavyo inawezekana ulikuwa uvifahamu ama ulikuwa unafahamu kwa kiasi kidogo. Sasa hapa tunakuongezea maarifa mengi sana. Tunakutana na watu mashuhuri na watu mbalimbali, viongozi kadha wa kadha, kujua historia yao, maisha yao na mengineyo ambayo yanafanyika ndani ya shughuli ambazo wao wanazifanya. Mjenga Salma, maisha yanaanzia hapa. Tunawashukuru sana Global Education Link Limited, wao ndio ambao wanatuwezesha kuketi hapa na kupata fursa ya kuzungumza nawe. Kama unahitaji mtoto wako apate elimu bora kabisa kutoka vyuo vikuu vya nje, basi tunakushauri unawasiliana tu na Global Education Link Limited kwa ajili ya kupata mwongozo mzuri sana wa wewe kupeleka mtoto wako ama we mwenyewe kupata elimu ya vyuo vikuu bora huko duniani. Mjenga, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri.
Uko bien?
Nimemwona profesa hapa, lazima niwe vizuri.
Sana. Sasa leo katika M&S Podcast tumepata fursa ya kuketi na Profesa Raphael Tihelwa Chibunda. Yeye ni Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Karibu sana Profesa.
Asante, nashukuru.
Habari ya SUA?
Sokoine kwa kweli chuo chetu kiko shwari na wanafunzi wetu wanaendelea kufanya kile ambacho kimewaleta chuoni, yani kusoma. Na walimu wetu wanaendelea kufundisha, lakini vile vile kufanya tafiti mbalimbali.
Okay. Sawa, tunakukaribisha kwenye platform yetu ya M&S Podcast, lakini kabla ya yote Prof, tuna watu wengi sana ambao wanafuatilia hii platform, tuna vijana wengi sana ambao wanatufuatilia kwa ukaribu. Mara nyingi huwa tunasema inawezekana ukatamani kuwa kama mtu fulani ama kuwa zaidi ya vile alivyo, lakini kabla ya kufikia kule lazima ujue historia yake, ujue safari yake mpaka hapo alipofika. Profesa, tukufahamu. Prof Chibunda ni nani? Ameanzia wapi? Safari yake ni ipi? Karibu.
Asante. Mimi kama mlivyonitambulisha vizuri, naitwa Raphael Tihelwa Chibunda, na kwa kunifahamu, labda nianze niseme, sababu ili binadamu awepo unaanza kuzaliwa. Yeah. Mimi maisha yangu yalianzia wapi? Mimi kwetu ni wilaya ya Sengerema katika halmashauri sasa hivi inaitwa Buchosa. Kijiji kinaitwa Nyakaliro. Kwa mimi nilizaliwa sasa hivi ni miaka 60 iliyopita. Yes, so nimezaliwa mwaka 66 na leo ni 2026. Kwa hiyo ilikuwa na birthday yangu ya miaka 60 mwezi wa 4 mwaka huu.
Hongera sana.
Yes, nashukuru sana. Kwa hiyo mimi nilizaliwa katika familia kwa kweli ya Kitanzania ya kawaida. Baba yangu alikuwa zaidi mvuvi. Sisi tunaitwa Wazinza kule na kazi yetu kubwa ni kuvua. Ya, lakini vile vile mzee wangu alikuwa analima, lakini alikuwa na mifugo. Kwa tulikuwa kwenye, kwa leo tungesema mixed farming. Na sijui unafahamu kwa nini wakulima wetu hupenda kufanya hivi vitu kwa pamoja. Lengo lao kubwa huwa ni kupunguza, Waingereza wangesema risk. Yes, kwamba kama sisi tulikuwa tunavua, kama kuna shida ya kuvua, basi mtapata chakula kwenye kilimo, lakini vile vile na mifugo na kadhalika. Kwa hiyo mimi nimezaliwa, nimekulia kwenye yale mazingira na nikajifunza kazi ya uvuvi mpaka leo huwa nasema pamoja na huku nilikofika, lakini bado kazi ninayoifahamu zaidi mimi ni kazi ya kuvua. Hata nimepanda mtumbwi mpaka nilipokuwa mwaka wa 3 chuo kikuu, kidogo nikapunguza, lakini bado nilikuwa nikienda nyumbani nafanya kazi ya kuvua. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa ni lazima, tulikuwa kwenye elimu ya msingi ikiwa ya lazima. Kwa wazazi waliwajibika kupeleka watoto wao shuleni. Mi baba yangu akanipeleka shuleni, shule inaitwa shule ya msingi Kamisa, ambayo ni kama vijiji viwili kutoka kijijini kwetu. Nikaenda kukaa na shangazi yangu ambaye alikuwa mdogo wake kabisa na marehemu mzazi wangu, marehemu baba. Kwa hiyo nikasoma pale kuanzia mwaka 70 karibu na 6. Naona kipindi kile tunaanza shule, mimi nimeanza kwa nilikuwa karibu miaka 10.
Naanza shule kwa sababu ilikuwa umbali wa kutembea kwenda shule ulikuwa ni mkubwa sana. Ukiwa kama leo watoto wanaanza miaka 5, miaka 6, isingewezekana. Lakini vile vile lengo kubwa la wazazi tulikuwa tunapelekwa shuleni sio usome uendelee. Lengo kwa sababu ilikuwa ni lazima, mzee anaepuka faini, anaepuka kifungo. Kwa hiyo inabidi upelekwe shuleni. Kwa ndio maana tulikuwa bila kujali umri uliokuwa nao unapelekwa kwa ajili ya hayo. Kwa mimi nikapelekwa shuleni, nikafika tukaanza kusoma, jifunza kuandika mwanzo. Ya, na nilivyokuwa naendelea kufika mpaka darasa la 5 nikaanza kufahamu kwamba nilikuwa na talent kama ya kusoma, kwa sababu darasani kufanya mtihani na kuwa watatu na kuwa wa pili na kuwa wanne. Kwa hiyo bahati nzuri tulivyokuja kufanya mtihani mwaka 82, matokeo yakatoka, mimi nimekuwa kati ya watu 7 shuleni kwetu tulioshinda, na mimi nikachaguliwa kwenda kujiunga na shule ya sekondari ya Sengerema ambayo kwa sio mbali sana kutoka nyumbani. Lakini labda niongeze kwamba kwa sababu nilivyomaliza mtihani mimi nilienda kwenye kambi ya uvuvi kwenye visiwa, viko visiwa vingi kwetu. Kwa hiyo matokeo yalipotoka mimi nilikuwa kule. Shangaza akatuma taarifa kumwambia baba, huyu Rafael ameshinda, tumeambiwa anaenda Sengerema sekondari. Lakini baba hakuchukulia kwa sababu hayakuwa mategemeo yake. Kwa hiyo wiki mbili kabla watu wakaripoti, mwalimu mkuu wa shule yangu akaja nyumbani akamwambia baba, Rafael hataenda shule. Natumaini ilikuwa kwa nia njema. Kwa hiyo ndio nikaenda kutafutwa mimi, nikarudi, ndio nikaenda shuleni. Kipindi kile tunakwenda ofisi ya elimu wilaya ili kupata ile joining instruction. Kwa hiyo mimi nikaenda Sengerema, nikapata kweli, nikajiona nimefaulu kwenda Sengerema sekondari. Kwa mwaka 83 nikaanza. Na nashukuru kuna tuliowakota wakatupokea, kiwemo Mheshimiwa Rugora. Mimi naanza form 1, alikuwa form 3. Sengerema sekondari, ndio. Kwa hiyo tukaenda mpaka mwaka 86 nikamaliza form 4. Na bahati nzuri kwa kweli nikafanya vizuri, nikapata daraja la kwanza. Ya, na nikachaguliwa kwenda kujiunga na shule ya sekondari Kibaha. Yes, kwenda kusoma masomo ya kemia, biolojia na kilimo. Kwa hiyo sasa mimi ulikuwa muujiza kwangu kwamba sasa natoka Sengerema natakiwa niitafute Kibaha. Kwa kweli, na ukizingatia kipindi kile hamna simu, hamna nini, kwa ilikuwa kutoka nyumbani ndio umetoka. Yeah. Lakini baba akatoa kibali na wakanisaidia kupata fedha ya nauli. Lakini kipindi kile tulikuwa tunatumia zaidi warrant, unaenda wilayani wanakupa warrant. Siku hizi huwa najiuliza kwa upungufu wa maadili ambao sasa hivi tunaona kwenye jamii, hivi tukirudisha warrant hiyo rate ya forgery itakuwaje? Lakini unaweza ukaona kipindi kile ambavyo kweli kulikuwa na uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Mnachukua warrant zile, mnafika Lelwe wanazikubali, tukawa tunasafiri mpaka Dar es Salaam hapa. Wakati ule tunapanda Costa kutoka Dar es Salaam kurudi Kibaha. Yes. Lakini niseme kitu kimoja, usafiri kipindi kile katika nchi yetu haukuwa rahisi, kwa sababu kama sisi kutoka kanda ya Ziwa usafiri uliokuwepo ulikuwa ni wa treni tu. Yes, nayo ilikuwa haiji kila siku. Kwa hiyo kupata nafasi wakati mwingine ilikuwa inakuwa ni kazi kubwa sana. Tulikuwa tukiingia kwenye treni, unaweza ukaingia una begi kichwani na ukasafiri nalo huko ndani ya treni, lakini umebeba na mzigo wako mpaka tunafika labda Dodoma.
Unaogopa kuibiwa?
Hapana, hakuna pa kuweka kwa sababu watu mlivyo jam na kanyagana. Hata sehemu za maliwato za nini watu wamejaa. Kwa hiyo ulikuwa usafiri kilikuwa kipindi kigumu sana kwa nchi yetu kwenye swala zima la usafiri. Na ndio maana mimi niseme hivi leo, pamoja na kwamba tunaasa vijana wetu wakati fulani wanadhani miaka yetu 60 ya uhuru labda hatujafanya vya kutosha, sisi ambao tumeanza nyuma kidogo, lakini kwa sababu kweli niwe mkweli, labda wale tulio serikali na mimi nikiwemo, sio wa we are poor storytellers. Kwa sababu mimi tu mabadiliko makubwa kwenye usafiri wa nchi ambayo yametokea kutoka kipindi kile mpaka sasa, nadhani yanatosha kuonyesha vijana wetu kwamba kuna kazi kubwa imefanyika. Kwa sababu tulivyoanza nilivyo kwenda chuo kikuu tukaanza kupata hela kidogo, tulikuwa tunasafiri kwa mabasi kupita Nairobi, unapita Isebania kule Tarime, ndio unarudi Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni safari lazima uwe na pasipoti Na inagongwa mara mbili kwa sababu unapita mipaka miwili. Nakumbuka jamaa zetu waliokuwa wanaenda Bukoba, wao walikuwa wanapita Uganda. Yes, kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Kwa leo tukiangalia kwamba unaweza ukatoka Mtwara kwa barabara ukafika Mwanza, ukafika Bukoba, mimi nadhani ikiwekwa vizuri ni hadithi kubwa sana. Lakini lingine ambalo tulikuwa tukiwa Tabora, kulikuwa na wenzetu wanachaguliwa kwenda sekondari kama ya Kantaramba, kwenda Rukwa. Ulikuwa muujiza, yalikuwa mateso. Lakini leo mimi nitazungumza hapo baadaye, tuna campus mpya katika mkoa wa Katavi. Unapofika Tabora, kama nchi hii na barabara nzuri, ni barabara la Tabora kwenda Mpanda. Yes, pita kwenye ule msitu. Kipindi chetu yani sio tu kutegemea, lakini hakuna aliyedhani kwamba kile kitu kitawezekana. Kwa hiyo mimi niseme niwakumbushe tu hasa vijana wa nchi hii kwamba kuna kazi kubwa imefanyika. Sisi tuliokuwepo ambao sasa tumeishi dunia zote mbili, tuliishi ile dunia kama nilivyosema, na leo maisha yalivyo. Yeah. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule Kibaha Sekondari, mimi nikachaguliwa kwenda kusoma degree ya tiba ya mifugo, veterinary medicine, katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Na hii ni program ya miaka 5. Yeah, kwa hiyo nimeenda kuanza pale mwaka 90 mpaka mwaka 95. Tukamaliza. Ya, lakini niseme kitu kimoja kwenye utahini wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo, hasa kwenye tiba ya mifugo, huwa kila mwaka mtafanya papers tatu, mtafanya mitihani mitatu. Kuna mtihani wa nadharia ule wa theory, kuna ule wa practical wa vitendo, lakini kuwa kuna mtihani wa mahojiano wa oral. Ni mandatory kwenye kila somo. Kwa hiyo ninachokumbuka ambacho kilikuja baadaye kikashape maisha yangu kama nitakavyoeleza, ile siku nafanya mtihani wa mwisho wa mwaka wa 5, kwa mtihani wa veterinary physiology au fisiolojia ya utibabu wa wanyama, tulikuwa tuna mtahini kutoka nje, alikuwa ametoka chuo kikuu cha Nairobi, na leo namkumbuka jina lake, alikuwa Professor Emmanuel Wango, ndiye alikuwa amekuja kutahini. Na kabla ya yale mahojiano huwa wanakuwa wamemaliza kusahisha pepa ile ya ile mtihani ule wa nadharia na ule wa vitendo. Kwa hiyo wanakuwa na yale matokeo pale. Na ule kukuhoji, mara nyingi lengo kuu huwa wanataka kujua kama wewe umefanya vibaya lakini ulikaribia kufaulu. Kwa hiyo wanasema huyu kweli hajui au alikuwa labda amepata hofu ya mtihani. Kwa hiyo wanakuuliza maswali yale yale ikiwezekana. Na kama umefanya vizuri sana, napo wanataka kujua wewe umefaulu mwenyewe au labda kuna mambo ulifanya. Kwa napo wanakuhoji. Kwa mimi iliyofika zamu yangu nikahojiwa kama ilivyo kawaida. Nilivyomaliza, yule profesa kutoka Kenya akaniuliza, akaniita Rafael, akasema tukikupa nafasi ya kwenda kusoma chuo kikuu cha Nairobi mwaka kesho, uko tayari? Mimi nikasema niko tayari. Sasa liko wapi? Kwa hiyo tulivyomaliza mtihani ule, akaniomba particulars zangu, nikampa jina langu na nini. Kipindi kile hatuna email, hatuna simu, kwa hiyo nikampa tu jina na address, bado ikabaki ile ya chuo. Lakini shukuru kwamba tulivyotoka pale, kwa sababu sasa nilikuwa kati ya wanafunzi waliokuwa wamefanya vizuri kwenye darasa letu. Kwa hiyo chuo wakaamua kunibakiza, kulikuwa na mradi wa utafiti pale. Nakumbuka ulikuwa unagharimiwa na wa Denmark unaitwa Enleka, wakaniweka pale kama mtafiti msaidizi. Nikafanya kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza, ndio nikaletewa taarifa kutoka Nairobi kwamba natakiwa nikaripoti chuo kikuu cha Nairobi. Kulikuwa na program ambayo ilikuwa inagharimiwa na watu wa WHO. Walikuwa na lengo la kuzalisha watafiti kwenye sekta ya afya, hasa kwenye masuala ya uzazi. Kwa hiyo tukaenda, japo tulikuwa registered kwenye kitivo cha tiba ya wanyama, lakini tulikuwa tunasoma mpaka hospitali kwenye college yao ya Kenyatta Hospital, Population Studies Institute na kadhalika. Kwa hiyo nikasoma miaka 2 nikamaliza, nikapata masters yangu ya in reproductive biology. Nilivyomaliza, bahati nzuri nikapata kazi Kenya. Ukiwa mtaa wa Tom Mboya ule kuna jengo linaitwa Afya House, na leo Nairobi lile jengo lipo. Mule kulikuwa na kliniki, wakaniajiri kliniki ya mambo ya kusaidia watu wenye matatizo ya uzazi.
Kwa mimi nikawa kati ya washauri pale na nini. Nafanya kazi na maabara kuangalia ubora wa mbegu za kiume na nini. Kwa nikafanya mwaka mzima na walikuwa wananilipa vizuri. Lakini mpaka leo sifahamu. Siku moja niko chumbani kwangu nikapata tu msukumo, nikawa najiona hivi nitabaki Kenya hapa nitakuwa nani? Kwa hiyo nikasema, ilikuwa Jumatano, nikasema Ijumaa nitarudi. Na wakati ule kulikuwa na mabasi ya kampuni ya Hudi ilikuwa yanatoka Nairobi kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nikakata tiketi ile Ijumaa kweli, nikasafiri ndio nikarudi nyumbani.
Bila kutoa taarifa.
Nilikwenda kumwaga siku ya Alhamisi, nilikwenda kumwaga bosi wangu anaitwa Dr. Kamau. Akaniuliza tatizo ni nini, mshahara ni mdogo tukuongeze. Nikamwambia hapana. Najisikia ndani there is something, naambiwa must go back home. Ngoja niende. Kwa hiyo ilivyorudi, leo vijana wanazungumzia ukosefu wa kazi, serikali kutoajiri. Sisi ndo tulikuwa kama ni kuathirika, waathirika wa kwanza. Kwa sababu mwaka 95 kipindi kile kuanzia 93 nadhani ndo serikali ilisimamisha ajira, in fact wakaanza programu ya kuretrench watu. Yes, kwa hiyo sisi tulipomaliza ajira za moja kwa moja serikali zilikuwa hazipo. Kwa mimi nilivyorudi na masters yangu nikakaa kama Morogoro nikidhani chuo pale wataniona labda watanipa kitu, hakuna aliyeniona. Kwa nikarudi Dar es Salaam nikasema mimi principal ni daktari wa mifugo, mwe veterinarian. Kwa hiyo bahati nzuri nikakuta rafiki yangu mmoja tulimaliza naye pale SUA. Yeye alikuwa Dar es Salaam hapa ameanza yeye kufanya kazi za utibabu. Kwa hiyo akanibeba. Nikawa mimi naishi kwake na asubuhi tunapanda pikipiki naye kwenda kutibu. Sasa yeye mwenzangu kwa sababu ndio alikuwa mwenye biashara, ikiwa ni kuangusha ng'ombe labda mkali hivi, mimi ndio nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo Dar es Salaam tuliitembea kwa pikipiki na kwa mguu, kutibu wanyama, kutibu mbwa kwenye miji ya watu, kuku, ng'ombe na kadhalika.
Tibu wanyama.
Nikakaa karibu robo tatu mwaka. Sasa kutoka Nairobi nilikuwa na akiba ndogo ya fedha ambayo nilikuwa nimesave kule kwenye allowance yangu. Nikaona inazidi kupungua. Hofu ikaanza kuniingia. Nikasema sasa hii hela nilionayo ikiisha na hii kazi tunayofanya tunapata hela na mwenzangu ananigawia, lakini naona haitoshi. Kwa hiyo nikawaza, nikasema nijipe moyo, mimi nirudi Mwanza. Nikajaribu Mwanza. Ikishindikana Mwanza mjini, basi mimi nitarudi nyumbani. Yeah. Nikasema mimi najua kuvua, najua kulima, nitarudi. Kwa hiyo nikasafiri nikaenda Mwanza mjini. Bahati nzuri nilikuwa kwa kweli niseme mwenye bahati. Nikakutana na rafiki yangu ambaye naye tulimaliza naye SUA, lakini alikuwa anasoma kilimo. Yeye alivyomaliza outright alirudi nyumbani akaanzisha kazi ya uvuvi, na kipindi kile ndo hivi viwanda vya kuchakata sangara vimejengwa na nini. Kwa hiyo akawa na uvuvi mkubwa. Kwa hiyo alikuwa kidogo ana hela. Kwa tulivyokutana nikamueleza, nikamwambia mimi nimekuja hapa na tafuta cha kufanya, lakini niko njiani kurudi nyumbani. Akaniambia, akasema lakini wewe umesoma veterinary? Ndio. Ukipata hela kidogo unaweza ukaanza ka kliniki kako hapa. Nikasema inawezekana. Kwa wakati ule alinipa shilingi 700,000. Ambazo leo labda zingekuwa milioni 3 au zaidi. Kwa hiyo nikatafuta eneo, na wale wanaofahamu Mwanza kuna mtaa unaitwa Rwagasore pale. Zamani walikuwa wanauzia tu mbao na nini. Kwa hiyo eneo karibu na wanapouza mbao pale nikapata chumba, nikakodi, nikafungua, na jina la kliniki yangu bado nalikumbuka, ilikuwa inaitwa Mwanza Veterinary Clinic. Kwa hiyo nikawa na tafuta dawa kidogo nauza, lakini kikubwa nafanya utibabu. Kwa hiyo wale wanaofahamu wanajua milima ya Mwanza. Ile milima mimi nimeitembea kwa mguu. Kuzungumzia si Mabatini, wapi, Nyegezi, kote kule nimeenda kwa mguu. Unapanda daradara, inapokushusha unapanda kufuata mifugo ile. Kwa hiyo nikakaa karibu mwaka na nikawa kidogo nimestabilize. Nikasema sasa hapa naweza nikaendelea hivi. Japo ni biashara sio kubwa, lakini matumaini yangu ilikuwa kwamba hii biashara inaweza ikakua. Kwa hiyo ile kwamba na masters ya Nairobi na nini ikawa Imenipa maarifa ambayo yananisaidia kuendelea na kazi nilikuwa nafanya. Sasa siku moja niseme ukatokea muujiza. Kulikuwa na mzee mmoja wa Bukoba, lakini alikuwa technician wetu pale veterinary Morogoro. Kwa hiyo wakati tunasoma tukiwa wanafunzi, alikuwa ni kati ya wanaosaidia walimu kutufundisha. Nikakutana naye Mwanza. Akaniambia, sasa Rafaeli, chuoni wametangaza nafasi za walimu, wewe hutaki?
Uko SUA sasa?
SUA, wakati mimi niko Mwanza. Na kwa sababu kipindi kile mawasiliano yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo nikamwambia ningependa kuomba. Akaniambia andika barua nipe nitakuwa, kwa sababu mimi natoka Bukoba narudi Morogoro. Andika barua yangu ya maombi, kaweka kopi za vyeti nikampa. Kwa hiyo siku moja nikapigiwa simu kupitia ofisi ya mifugo ya wilaya. Ndio mtu mmoja akaja kuniambia, bana, kuna simu yako kule. Tumewaambia wakati watapiga tena, njoo subiri. Kwa hiyo nikaenda nikasubiri ile simu. Bahati nzuri wakaniambia, bana, unabidi uje kwa ajili ya interview. Kwa hiyo nikafunga safari, lakini nilipofika Morogoro ile mwaka 99 ndio ikacoincide na kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo kwa sababu ya msiba mkubwa wa taifa hili, interview yetu ikaahirishwa. Kwa hiyo ikabidi nirudi Mwanza tena. Baadaye tena tukaitwa, nikarudi. Kwa hiyo ndio nikafanya ile interview, na mwaka 2000 mwezi wa 3 nikapata barua ya kuajiriwa sasa kama assistant lecturer pale Sokoine kwenye hiyo wakati ule ni faculty ya tiba ya mifugo. Kwa hiyo maisha yangu ya wanataaluma yakaanzia pale. Lakini ambacho nataka nisisitize kwamba ile kutoka kumaliza chuo mwaka 95 mpaka ile mwaka 2000, ile miaka mitano mbali ya kwenda kusoma Nairobi, lakini nilivyorudi mambo hayakuwa rahisi. Hayakuwa rahisi, yalihitaji uvumilivu, yalihitaji kutokata tamaa. Yeah. Kwa hiyo nilivyokuja chuoni tukaanza assistant lecturer, unafundisha lakini sio sana kwa sababu bado basically ni junior. Yeah. Kwa hiyo nikakaa miaka mitatu. Baada ya pale nikapata scholarship ya kwenda kusoma Ubelgiji, kwenda kufanya sasa degree yangu ya tatu au degree ya uzamivu PhD. Kwa hiyo nimeenda, bahati nzuri ilikuwa ni sandwich, ilikuwa nasoma Ubelgiji lakini nikachagua kufanyia utafiti wangu nyumbani. Bahati nzuri na profesa wangu wa kura akanikubalia. Lakini idara niliyoenda kule Ubelgiji kusoma wakanibadilishia kabisa. Wao yule profesa maabara yake na watu wake walikuwa wanafanya zaidi mambo ya mazingira. Sasa environmental risk assessment, ya mambo ya kuangalia, kutathmini athari za mazingira. Na mazingira menyewe wao zaidi ilikuwa ni mazingira ya bahari, lakini hasa tope zilizo chini ya bahari, sababu wanasema zile zinashikilia uchafu sana. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia athari yake kwa viumbe hai wa baharini, lakini na maji haya, maji baridi. Kwa hiyo nikiri haikuwa rahisi kwa sababu sasa wao wanataka chemistry zaidi, mimi nilishakuwa mtu wa biolojia zaidi. Nachokumbuka nilitafuta vitabu nilivyosoma form 4
Ya chemistry.
Vya chemistry. Atkinson na leo nakikumbuka na Lambert. Nikarudi kujikumbusha redox potential whatever. Basi nikaweza kufanya, nikaja nikamaliza. Lakini vile vile PhD yangu haikuwa rahisi sana, kwa sababu huku nyumbani niliamua kufanya kazi ya kuangalia matumizi ya zebaki kwenye uchimbaji mdogo wa dhahabu. Kwa hiyo mimi kwenye maeneo ya uchimbaji mdogo wa dhahabu nchi hii karibu nimeyatembea yote. Ukianzia Matundasi, ukienda Chunya, nimeenda London, iko Manyoni kule Musoma, no, kule Tarime, Kiabakari. Lakini mwishowe nikaamua kufanyia katika mgodi wa Mugusu ambao uko Geita. Kwa hiyo pale ndo nilikaa kwa muda. Labda ukiniruhusu niseme kitu kimoja. Kwenye malengo ya utafiti wangu pale, mojawapo, kwa sababu ni kweli kwamba watu ambao wanashika zebaki kwa muda mrefu huwa zebaki inaingia mwilini na ina madhara makubwa kwenye afya. Lakini njia mojawapo ya kibiolojia ya kujua kama huyu mtu ana zebaki mwilini ni kuchukua nywele zake ukaenda maabara ukazifanyia utafiti. Na maabara kubwa duniani iko Japan.
Kwa hiyo nilivyokwenda Mgusu kutafuta, sasa natafuta nywele. Unajua tena imani za watu wetu kule, hasa jirani zangu Wasukuma hawa, ukiomba nywele wanajua wewe unakwenda kuzifanyia mambo ya ushirikina.
Uchawi.
Kwa hiyo ikawa vigumu, ilinibidi nihamie mgodini. Nikatafuta kabisa kajengo pale nakaa, na mimi nikawa mchimbaji. Na kwenda naweza kunywa nao kinywaji kinachowezekana, na mwisho wakanizoea baada ya miezi kama 3. Kwa hiyo tukawa tunakaa tunaongea. Kwa hiyo nikawaeleza ninachohitaji na nini, mwisho wakaniruhusu. Kwa hiyo nikawa naenda kwenye wale vinyozi, nikijua yule ambaye kabisa, kwa sababu shida kubwa ipo kwenye uchomaji, ule hatua ya mwisho ya upatikanaji wa dhahabu. Kwa hiyo nakwenda napata zile nywele, baadaye nikazipeleka Minamata Institute Japan, nikapata matokeo yangu. Lakini ilikuwa kazi kidogo ngumu, na yenyewe ilihitaji uvumilivu mkubwa sana, lakini ilihitaji social interaction. Kujivua kwamba mimi sijui ninasoma PhD, mimi ni graduate. Unakwenda unakuwa sawa na wenzio uliowakuta ili wewe unachotaka kiweze kufanikiwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza PhD yangu ambayo nilimaliza mwaka 2008, nikarudi chuoni kwangu, nikafika nikapanda cheo, nikawa lecturer. Nikafanya kazi miaka 3, nikawa senior lecturer, alafu nikateuliwa sasa kuwa msaidizi wa mkuu wa kitivo, deputy dean. Nikafanya kazi ile miezi 6 kama 7 hivi, ndio nikaletewa barua siku moja imetoka utumishi. Nifungua barua inasema, bwana umeteuliwa na kupandishwa cheo.
Hizi ni zile barua ukifungua unakuta bahasha kwanza, ya pili.
Ina mtoto mwingine ndani mle, na sisi kwenye mazingira ya academics hizo sio nyingi. Kwa hiyo nilivyoiona imeandikwa jina langu, kuifungua ina bahasha nyingine ndani, imepigwa muhuri mwekundu. Moyo kaanza kunienda mbio. Nilivyofungua tena ndo kwamba nimeteuliwa nikawe mkurugenzi msaidizi wakati ule Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Kwa mimi haikuwa rahisi. Ila nashukuru sana mke wangu alinipa encouragement. Ananiambia Dar es Salaam kwanza ni pazuri zaidi na nini na nini. Mwisho basi nikaja nikahamia serikalini. Nikafanya hiyo kazi mpaka ilipokuja serikali ya awamu ya 5, ile wizara yetu ikavunjwa, Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Wenzetu wa mawasiliano wakapelekwa ujenzi na sisi Sayansi na Teknolojia tukapelekwa elimu. Kwa hiyo tukawa kwenye wizara mpya, na ndio kipindi hicho cha mchaka mchaka wa kuhamia Dodoma kimeanza. Kwa mimi nilikuwa kwenye ile grupu la mwanzo kabisa tuliohamia Dodoma kama wafanyakazi wa serikali, kwenda kukaa kule UDOM kwenye mabweni yao serikali kuu, ambako kwa jumla nimefanya kazi karibu miaka 7 na zaidi, karibu miaka 8.
From SUA serikali kuu,
Kwa hiyo nilivyokuwa serikalini ile tumehamia Dodoma, siku moja kwanza niseme nilivyokuwa chuoni, kwa sababu nilikuwa deputy dean, nilikuwa nahudhuria senate ya chuo. Na nilivyo miaka yote nimekaa serikalini, makamu mkuu wa chuo wa SUA wakati ule Professor Gerald Monera aliendelea kuniteua mimi kuwa mjumbe wa seneti ya chuo
ukiwa wizarani.
Nikiwa wizarani. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria vile vikao, nasikiliza proceeding, tunachangia. Lakini kawa na matamanio kule kukaa kwangu wizarani kama kwa kumenigeuza hivi, safari zote tunafanya za nje na nini, nikawa naona kama chuo chetu hivi hasa upande wa ufundishaji kwa vitendo kama kimelegalega hivi. Nikawa natamani kwamba ningekuwa hapa nikaendelea kutoa mchango hata wa mawazo na nini. Kwa hiyo ile mwaka 2014 wakawa wametangaza nafasi kwamba Vice Chancellor aliyopo amemaliza muda wake. Kwa hiyo chuo wameunda inaitwa kamati tafitizi, search committee, na inatangaza kama kuna mtu anayetaka kuomba aombe. Nikaona sifa zilizotajwa zote, nikaona mimi sifa nazo. Kwa hiyo nikaenda kwa katibu mkuu wangu, nitumie nafasi hii kumshukuru Balozi Maimuna Tarishi. Nikaenda kumuomba kibali kwamba niruhusu mimi niombe hii kazi. Yeye siku ya kwanza kweli hakunijibu. Lakini baada ya siku 3 yule mama ni mwenye hekima kubwa sana. Akaniita. Kwa hiyo akaniambia, Profesa, una hakika hii unataka kwenda kuomba? Nikasema, mheshimiwa, mimi naomba niombe. After hata nikipata kile chuo ni bado ni sehemu ya Wizara ya Elimu. Kwa Kwa hiyo mimi nitaendelea bado kuwa elimu. Akaniambia basi kaombe. Kaomba. Baadaye tukaitwa karibu mwisho wa mwaka huo 2014, tukaitwa kwa ajili ya interview. Kufanya interview, basi baadaye mimi nikaendelea na shughuli zangu wizarani. Kwa hiyo mpaka 2017 ndio uteuzi ukafanyika. Bahati nzuri nishukuru tena mamlaka kwa kuniamini, ndio nikateuliwa kwenda kuwa vice chancellor sasa au makamu mkuu wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Kwa hiyo mwezi wa 4 na niseme ni coincidence na birthday yangu, siku yangu ya kuzaliwa. Kwa sababu nimeenda kuripoti chuoni tarehe 24 mwezi wa 4 na mimi ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa vile vile.
Oh, okay.
Yeah. Kwa hiyo kuanzia pale tumefanya mambo mengi. Ile matamanio niliyokuwa nayo sasa nikaona nimepata nafasi ya kubadilisha mawazo kuwa vitendo. Na wenzangu, ile management yetu mpya tuliyounda, niwe mkweli, nikaanzisha msemo, nikasema sisi tukatae maigizo. Kwa sababu mimi mojawapo baada ya kuwa nilivyokuwa wizarani tulipata kweli, nishukuru sana, nafasi kubwa ya kutembelea nchi mbalimbali. Na kwa sababu sisi tulikuwa kwenye idara ya sayansi na teknolojia, kwa mlikuwa mnaenda kutembelea sayansi na teknolojia. Na nikajenga imani, na sasa hivi bado ninayo. Unajua wakati mwingi wenzetu wachumi wanapozungumzia maendeleo ya nchi wanazungumzia sijui GDP, sijui nini. Lakini mimi naamini msingi mkubwa wa maendeleo ya nchi na jamii ni uwezo wa ile jamii kuharness, kushika kabisa na kutumia sayansi na teknolojia. Kwa sababu ndio huu inatoa vitu ambavyo ni of high value. Nitolee mfano, nimeenda South Korea sana. Mimi na somo ambalo wanapenda kufuatilia, History of Development, historia ya maendeleo. Kwa hiyo ukisoma historia ya maendeleo ya Wakorea walivyoanza miaka ya 80, lakini baadaye walivyoamua kuanza kuinvest kwenye science and technology na kuanzia kwenye rasilimali watu. Leo mengine ni historia. Ukiona leo nchi yao ilipo, vitu wanavyofanya, wakati fulani huwa nalinganisha, nilienda Korea, tukaenda kutembelea kiwanda cha Samsung, alafu tukaenda Hyundai, alafu baadaye wakatuonyesha ile the chain nzima, tukaenda mpaka baharini kwanza pale tukiwa ndani wanavyopakia zile simu. Sasa simu moja unaiona kwetu huku sasa hivi ziko zinazouzwa mpaka milioni 4, milioni 5. Sasa zile zikijaa container, alafu nikawa nafumba macho nafikiria na sisi nyumbani tuna container la vile vile, lakini tumejaza labda korosho au pamba. Ukubwa inalingana, lakini value, utajiri ulio ndani tofauti sana.
Tofauti.
Kwa mimi ni muumini kwamba msingi mojawapo mkubwa wa maendeleo ya jamii lakini na nchi ni kuweka mkazo kwenye sayansi na teknolojia. Na msingi mkubwa kabisa ni jinsi mnavyofundisha vijana wenu.
Sasa Prof, nadhani ametupitisha historia yake vizuri sana.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu miaka 7 wizarani. Maana bahati nzuri hukulose ile connection na chuoni. Maana uliendelea kubaki kwenye baraza la chuo, Kwenye Senate.
kwenye Senate.
Huku wizarani ni kama ulikuwa mwangalizi, overseer, kwa sababu chuo kiko chini ya wizara. Sasa baadaye ukapata tena fursa ya kurudi huku. Ni mambo gani uliyaona huku wizarani yanafanyika ambayo yanaweza akawa ni kikwazo kwa maendeleo ya chuo kama SUA?
Labda kwanza niruhusu niseme hivi. Miaka niliyokaa wizarani, wizara jukumu lake kubwa kama likifanyika vizuri ni kufikiria, it is thinking. Ndio maana wao ndio wanatakiwa plan. Na planning, unajua kuplani yani ni visualization ya kuona mbele hali itakuwaje ili wewe ujipange leo. Kwa hiyo mambo yanayokwenda kufanyika kwenye taasisi yanakuwa ni ya kutekeleza. Kwa hiyo mimi nimeshiriki kwenye huko kufikiri, kuandika sera, kuandika miongozo mbalimbali. Kwa hiyo nilivyokuja chuo kwenye utekelezaji, kuna vitu ambavyo vingine tunaendelea mpaka leo kushauri serikali, kujadiliana, na mimi ni mwenye matumaini kwamba kuna mahala tutafika ili vyuo vikuu vyetu Kama nilivyotolea mfano wa Korea wale, viwe ni vyuo kweli ambavyo vinatoa vijana ambao watabeba maendeleo ya nchi yetu. Ya sasa mojawapo mfano matatizo tulionayo mengine kama sasa hivi tuna upungufu mkubwa sana wa wanataaluma ambao ni wabobezi, seniors, maprofesa na nini. Ukiangalia idadi ya maprofesa tulionao, idadi yao ni ndogo ukicompare, ukilinganisha na vyuo vikuu vingine ambavyo tungependa kujilinganisha navyo. Sasa mojawapo tulikuwa mapendekezo yetu tuajiri walimu kutoka nje. Na kwanza hata kwenye inapokuja kwenye kulinganisha vyuo Yes, university rankings mojawapo ya kigezo mna expatriate wangapi.
ambao sio wa Tanzania.
Lakini sasa kwa nchi yetu utaratibu wa kuajiri mtu wa nje kidogo ni mgumu. Kuna mambo mengi mnayotakiwa myatekeleze. Kuna mikutano mingi katikati. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kujadili na serikali, na nishukuru wenzetu wa Wizara ya Utumishi, mfano wenzetu wa Nelson Mandela ambao wao wanafundisha postgraduate tu. Kwa hiyo waliomba kibali, wametangaza, nadhani mchakato unaendelea. Lakini sisi maoni yetu, nilikuwa juzi namtania rafiki yangu mmoja anafanya kazi utumishi, nikasema mbona timu za mpira wanapotaka kuajiri wachezaji wa nje inakuwa ni haraka kabisa. Kwa nini isiwe hivyo na sisi kwa maprofesa? Kwa hiyo hili tunaendelea kujadili, lakini mimi nadhani bado ni tatizo. Inabidi tulitafutie ufumbuzi, kwa sababu kwa ndani hatuwezi kuzalisha hao watu kwa nao. Lakini hata kama tungekuwa nao tungetaka bado uzoefu wa kutoka nje ya nchi yetu. Na lingine ambalo tunaendelea kujadili na serikali katikati hapa, unajua vyuo vikuu, mimi huwa napenda kulinganisha chuo kikuu ni kama mahakama hivi ilivyo, kwamba sisi tumepewa uwezo kisheria, tunaleta wanafunzi, tunawafundisha, tunatunga mtihani, tunausaisha na tunatoa matokeo, tunatoa verdict. Wewe umeubaki, umeshinda au umeshindwa, uondoke. Sasa hiyo kazi ili ifanyike vizuri inahitaji kuwa na uhuru. Kama tunavyosema tu mahakama ni muhimili unajitegemea, ina uhuru wake. Vyuo vikuu sio muhimili, lakini ndani ya muhimili wa serikali vinatakiwa kutambulika hivyo. Kwa hiyo wakati fulani tunapokea kwa kweli miongozo mingi mno. Na miongozo mingine inachelewesha. Kwa hiyo na lenyewe hilo tunaendelea kujadiliana na wenzetu wa serikali. Na mimi ninachoshukuru tunasikiliza. Hata hii wiki ijayo Jumatatu sisi tumeitwa, tutakuwa na mkutano na Mheshimiwa Waziri wetu wa elimu. Tunadhani ni nia nzuri ya kwenda kusikiliza, na haya mengine ndio tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini lingine bado hili ni la kitaifa zaidi, kwamba uwekezaji wetu kwenye science and technology, vikiwemo sasa vyuo ambavyo ndio chungu cha science and technology, bado sio mzuri sana. Kwa hiyo bado na lenyewe kilio chetu tumeendelea kukipeleka. Na nishukuru kwamba unajua kwa mara ya kwanza toka vyuo vikuu vyetu vimekuwepo, sisi mwaka jana tulikaribishwa na Mheshimiwa Rais, Vice Chancellors wa public universities zote, tukakutana naye Ikulu ya Dar es Salaam kumsalimu, lakini vile vile kumueleza haya ninayojaribu kusema, ambayo sisi kwetu ilikuwa ni alama kwamba kuna political will, kwa sababu hayupo rais mwingine wa rais wetu watangulizi aliyewahi kuwaita viongozi wa vyuo vikuu.
Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa.
Ni mara ya kwanza. Na sisi tuliona kwa kweli ni kitu tofauti. Kwa hiyo ndio maana tuna matumaini kwamba matatizo haya sisi kazi yetu ni kuendelea kuyasema. Unajua mimi ni Mkristo, watu tunasema kwenye Injili kuna ile Yesu anasema muendelee, mkigonga mtafunguliwa. Kwa hiyo sisi la kwetu kama hivi ninavyofanya ni kuendelea kugonga, kuendelea kukumbusha, kuendelea kukumbusha kwamba haya yakifanyika vyuo vyetu vitaenda vizuri.
Profesa, ukiangalia kwenye muktadha wa ajira imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na ukiangalia pia hivi vyuo vyetu na programs na mitaala yake ni kama haimtengenezei njia nzuri ya kijana ambaye anamaliza chuo atakapoenda mtaani aone namna gani ambavyo anaweza kujiajiri. Na ndio maana wengi wasomi huko mitaani lazima ukutane nao na mabahasha, wanazunguka, wanatafuta kazi na vitu kama hivyo. Tuongelee sasa SUA. Pengine kuna programs ambazo zipo na zinamtengeneza kijana Hata akimaliza chuo akienda mtaani anaweza akapata fursa ya yeye mwenyewe kuanza kujiajiri.
Ili swala ni pana na ni mtambuka, lakini kabla sijaja kwenye sisi chuo chetu tunafanya nini kuhusu hilo, labda niongee tu kwa ujumla. Unajua swala la vijana kupata ajira, hilo la kuwa na mtaala ambao ni wezeshi ni moja ya upande unaotakiwa kuangaliwa, lakini lingine likubwa ni kukua kwa uchumi wenyewe. Siku moja niliwahi kuwa kwenye mkutano Nigeria kule, tukawa tunajadili hili hili kwamba mitaala ibadilishwe. Mtu mmoja akasimama akasema hivi, kama tatizo ni mitaala kwenye Sub-Saharan Africa, so sio tatizo la Tanzania, hili ni tatizo ambalo ni la nchi nyingi, hasa nchi zetu zinazoendelea. Akauliza hivi, wakiletwa leo wahitimu kutoka vyuo vikuu bora duniani, tunazungumzia MIT, tunazungumzia Stanford, tunazungumzia Oxford, wakaletwa 2000 hapa Tanzania leo, wanaweza kupata kazi? Ndio? Tuliangaliana, hapakuwa na jibu la moja kwa moja. Kwa tukarudi kwenye kusema wakati tuna kwenda kuangalia mitaala yetu upya, ambalo ni jambo zuri, lakini sisi kama nchi, sisi kama Watanzania tunahitaji kufanya kazi kwa bidii, lakini kwa ubunifu, ili tuweze kuzalisha ajira. Kwamba hata huyu aliyetengenezwa vizuri basi akija na kwamba ni viwanda vingapi tunaanzisha na ambavyo ni vya high tech vinahitaji mtu alitoka chuo kikuu. Sababu unaweza ukaanzisha kiwanda, mfano najua nchi tuna viwanda labda wanatengeneza mabati, kwamba wao wananunua iron sheets wanazitoa Uchina, alafu wanakuja wanaziwekea migongo, alafu wanakata. Sasa hapa graduate atafanya kazi gani? Ni kiwanda, lakini hiki kinahitaji mtu mwenye akili timamu tu, bila kukuwa na ongezeko kubwa sana la elimu. Kwa hiyo mimi ombi langu kiujumla ni kwamba tunapoangalia mitaala, lakini jamii, kwa sababu kuna wengine wanachangia hii kitu, mimi kwa maoni yangu, kwa kupotosha, kwa kudhani tu tatizo sasa ni vyuo, tukibadilisha mitaala tatizo litaisha. Haiwezekani. Hata mitaala ungebadilisha vipi? Kwa sababu chuo sio mwajiri. Itafika mahara watamaliza, watarudi uraiani. Sasa huku je, ukuaji wetu wa uchumi ukoje? Na ndio maana tunahitaji wenzetu watunga sera, sisi wananchi kwa ujumla wetu tukatambua hili, tukafanya kazi kwa bidii. Wakati wa mjadala wa Vision 2050, nakumbuka Profesa Muhongo bungeni alisema ili tufike pale natakiwa uchumi wetu angalau ukue kwa asilimia 10 na consistently kwa miaka labda 10 tunakuwa kwa asilimia 10. Lakini kwa sababu bado uchumi wetu unakuwa asilimia 5, tukienda zaidi ya asilimia 6, ndio tumewahi kufika 7 mara chache. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo ambalo linajitegemea. Sasa na niongeze pale, kumekuwa na mjadala, mfano wanasema watoke vyuo vikuu waende VETA. Ni sawa, VETA kuna ujuzi mahususi. Hata mimi nilikuwa natamani mfano niwe mpaka rangi, naweza kwenda VETA nikasema ninavyotaka kubadili rangi chumbani kwangu, kwa nini niite mtu? Naweza nikafanya mwenyewe, naweza nikaenda VETA. Lakini nchi haiwezi yote kugeuka kuwa ya mafundi. Nimezungumzia science and technology ili kuwe na maendeleo. Leo tuna kamera hizi mbele yetu, walio assemble vifaa moja moja wanaweza wakawa ni watu waliotoka VETA, lakini aliyefikiria mwanga ukiingia mle unageukaje, huyu sio mtu wa VETA, huyu ni mtu mwenye elimu ya juu.
Skills.
Kwa hiyo bado tunahitaji kuwa na elimu ya juu iliyoimarishwa. Lakini hili swala la watu kupotosha kwa kweli, kusema kwamba watu sasa wa vyuo vikuu waende wote VETA, tukiwa nchi ya VETA tupu itakuwa nchi gani? Nchi ya mafundi tu, mafundi mchundo. Lazima tuwe na watu wetu wanaofikiri kwenye nyanja mbalimbali. Leo tunazungumzia mfano madaktari. Kwenye udaktari hatusikii matatizo sana ya ajira, si ndio? Labda ni kwa sababu sisi tunaugua sana, kwa hiyo tuna hospitali nyingi, nafasi ni nyingi. In fact bado mahitaji ya madaktari ni wengi, si ndio? Ni kwa sababu hospitali zinajengwa kwa mwaka, tunajenga hospitali ngapi? Sasa tungejenga viwanda kwa jinsi hiyo, tukapanua maeneo mengine na hao wengine wangepata pa kwenda. Sasa sisi SUA tunafanyaje? SUA tunalitambua hili tatizo la kitaifa, na sisi kama mojawapo ya taasisi ya elimu ya juu kubwa na kongwe, chuo chetu kimefikisha miaka 42 mwaka huu toka kimeanzishwa kama chuo kikuu cha kujitegemea.
Kwa hiyo tuna mchango wa kufanya, sababu na sisi kwa mwaka tuna wanao graduate wahitimu wetu karibu ni kati ya 3,500 mpaka 4,000. Kwa hiyo sio wachache. Kwa hiyo mwaka juzi sisi tulifanya tathmini, Waingereza wanasema tracer study. Tulipita kwa wadau, waajiri na wahitimu wetu wa nyuma kutaka kujua kwanza wanaendelea vipi, wangapi wameajiriwa kwenye sekta ya umma, sekta binafsi. Na tukaona baadhi ya program zetu zingine zilikuwa hazifanyi vizuri. Kwa hiyo kufuatia hilo, nishukuru tena serikali, Mheshimiwa Rais, lakini na wasaidizi wake. Kwa miaka 5 iliyopita vyuo vikuu tulipata mradi ambao ni serikali yetu imekopa hela kutoka World Bank, unaitwa kwa kifupi HEET, High Education Economic Transformation Program. Yes. Sasa sisi mfano chuo chetu tumepewa kwa miaka 5. Sasa hivi ndio tunakwenda kufunga huu mradi mwaka huu mwishoni. Tumepewa shilingi bilioni 76 za upanuzi wa majengo, lakini vile vile mojawapo ya matumizi ya zile fedha tumekwenda kupitia mitaala yetu. Na sisi kama chuo tumepitia mitaala yetu yote. Kwa hiyo kuna mitaala tumeunganisha, kuna mitaala tumefuta, na kuna mitaala mipya tumeanzisha. Yes. Lakini lengo letu ni kwamba sasa wanafunzi wetu wakisoma, wanapotoka wawe na uwezo kama unavyosema kwenda kujiajiri. Mimi nimesema mwanzo, mimi miaka ya 90 nilijiajiri na mimi nilikuwa ni graduate wa chuo cha SUA. Kwa hiyo kuna program.
Kwa mvuvi.
Hapana, mimi nilijiajiri kama daktari wa mifugo.
Kutibu mifugo.
Nimetibu mifugo Dar es Salaam, nimetibu mifugo Mwanza, na leo wahitimu wetu wa program kama ile ya veterinary wengi wengine wako wanauza kwenye madawa haya, yanauza pembejeo za mifugo, lakini sehemu kubwa wanatibu, ndio watibabu wazuri wa wanyama wa nchi hii. Lakini kingine ambacho niseme si tunafanya, unajua kuwa na mtaala ni kitu kimoja, lakini kuwa na nyenzo za kufundisha huu mtaala nalo ni tatizo tofauti. Sababu kuna mahara mna mtaala mzuri, lakini kama mtaala huu unahitaji mfano muwe na karakana, muwe na workshop, na workshop hamuna au ipo lakini haina vifaa vinavyopasika, bado kuwa na mtaala peke yake haitoshi, haitamfanya mwanafunzi atoke pale akiwa bora. Kwa sisi, na mimi niruhusu tu niseme, mimi sasa hivi niko ofisi ya Vice Chancellor, huu ni mwaka wangu wa 10 kwenda kumalizia muhula wangu mwaka kesho mwezi wa 4, wanatimiza miaka 10 ambayo ndo chata ya chuo inaruhusu. Lakini katika kipindi cha miaka 10 ambayo nimekuwa pale, tumefanya kazi kubwa sana ya kuimarisha nyenzo za ufundishaji. Mfano, sisi tunafundisha wahandisi wa kilimo nchi, agricultural engineers. Sasa hivi wenzetu chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao ni wazazi wetu tulitoka nao wameanzisha. Lakini sisi ndio waanzilishi wa mwanzo wa ile program. Tulikuwa tuna kwa kweli karakana dhaifu sana. Ilikuwa inatubidi wanafunzi wetu watafutie pa kwenda kujifunza huku na kule, lakini tumejenga na tumenunua vifaa kwa hela zetu za ndani za chuo. Tumetumia zaidi ya shilingi milioni 800 kuweka vifaa vile vya msingi. Kwa hiyo sasa hivi wale wanafunzi hatuna matatizo. Lakini hata kwenye kilimo tumefufua mashamba yetu ya mafunzo. Na lingine ambalo tumefanya, niwe mkweli, mimi niliporudi wanafunzi wetu kulikuwa na udhaifu. Wanafunzi wa kilimo wengine mabinti wanaenda kule shambani naona na viatu vya harusi hivi. Nikawa najiuliza tunawezaje kufundisha bwana shamba ambaye anaogopa umande. Kwa hiyo tukapitisha agizo kwamba ili uende shambani ukafanye mafunzo kule lazima uvae inavyopasika. Na leo huwa nikisimama hivi ukiwaona unaona kabisa hapa ni mabwana shamba watarajiwa hawa. Kwa na ile shamba tumeimarisha, na nishukuru serikali kipindi cha awamu ya 5 walitupa trekta 10 za kuimarisha ufundishaji wetu. Hizo trekta bado zipo, tuna service na tumeongeza. Kwa hiyo upande huo tuko vizuri. Lakini vile vile nishukuru serikali, tulikuwa na uhaba mkubwa sana hata wa madarasa ya kufundishia na maabara. Ile kipindi cha awamu ya 5 mwishoni wakatupa fedha za kujenga jengo, wakati Mheshimiwa Rais wetu wa sasa Mama Samia akiwa makamu wa rais ndiye alikuja kutuwekea jiwe la msingi. Na sasa akiwa rais wa nchi yetu ndiye amekuja kuzindua na akatupa heshima kubwa ile jengo kuliita jina lake. Watu tunaliita ni
Samia Suluhu.
Ni Samia Suluhu Hassan Teaching Complex ile jengo. Lakini kupitia hizi hela ambazo nimesema za mradi wa HEET tunafanya upanuzi mkubwa. Sisi tunajenga majengo kwenye kampasi zetu tatu zile ambazo tuna wanafunzi. Ndio mwanzo sikusema tuna kampasi yetu kuu ambayo inaitwa kampasi ya Edward Moringe. Alafu tuna kampasi ya Solomon Mahlangu ambayo iko Mazimbu, ambayo zamani alikuwa makazi ya wapigania uhuru wa ANC. Lakini tumeanzisha kampasi mpya kabisa katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Mlele, kwenye tarafa ya Mpimbwe, no, halmashauri ya Mpimbwe. Nako tunajenga jengo kubwa. Kwa hiyo in total yale majengo yanapokwenda kukamilika, na lengo letu tunasukuma kwamba ikija mwaka wa masomo ujao, next academic year, yawe yamekamilika. Sasa hivi tumeshatoa kandarasi ya kuweka furniture na nini, yatakuwa na uwezo wa kuweka wanafunzi wapya karibu 10,000. Na ni lengo la chuo. Sasa hivi chuo chetu kikubwa sio sana, kina wanafunzi 17,000, lakini lengo letu ni kufikia wanafunzi 25,000 kwa sababu maombi ni mengi.
Sasa in connection na swali la Boss Salma, amezungumzia ajira, lakini sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la product zinazotoka kwenye university zetu ikiwamo SUA, na yapo malalamiko hasa kutoka kwa waajiri kwamba unamkuta mtu ana GPA nzuri sana 4.1, 4.2, 4.3, akienda kwenye interview performance yake haifanani na GPA yake, lakini hata akianza kazi performance yake haifanani na ule ufaulu. Kumetokea nini na tufanye nini hasa?
Mimi kwanza niseme yes and no, kwa sababu nadhani niseme kwanza tunazungumzia ubora wa wanafunzi.
Yes.
Na mimi ni muumini kwamba target ya ubora is a mobile target. Huwezi ukasema ukafika hapo ukasema sasa hapa penyewe. Sisi kizazi chetu leo tukiangalia tukilinganisha na kizazi kilichopo tunasema tulikuwa bora. Lakini mimi nilikuwa na baba yangu alikuwa amemaliza darasa la 8. Alikuwa anasema sisi tulivyokuwa la 8 tulikuwa tunaongea Kiingereza kizuri kuliko nyinyi sasa mko sekondari. Kwa naye alikuwa anaona ubora sisi nyingine ni generational clash. Lakini kingine unajua elimu, sisi chuo kikuu tunapokea kama juzi matokeo ya form 6 yametoka. Hao walimu wa form 6 ndio wanafunzi wetu watarajiwa. Hawa wameshakaa shuleni kwa miaka mingapi mpaka afike form 6? Kwa hiyo katikati hapa kumekuwa na shida vile vile ya kutoka shule ya msingi. Yes, kwa matatizo shule za msingi zingine walimu hawatoshi, zingine ziko overcrowded. Kwa hiyo wanavyokuja wengine, mfano tuna tatizo kubwa sana la lugha. Yes, wanafunzi wetu wanafika chuo kikuu, kwa kweli lugha ni tatizo. Yeah. Na sisi kama SUA Kiingereza, kwa sababu ndio lugha yetu ya kufundisha.
Lugha hapa unamaanisha nini? Kiingereza. Ndio.
Yes. Na sisi mfano tumechukua uamuzi kwenye kuimarisha ubora. Kwa mwaka huwa tunapata hawa watahini kutoka nje. Zamani ilikuwa nje tunasema akitoka Mzumbe ni wa nje, akitoka UD ni wa nje. Sasa hivi sisi tukisema wa nje tuna maana wa nje ya nchi.
Yes.
Yes. Sasa tunapata watahini wengi kutoka Kenya, Uganda, Zimbabwe, Zambia. Wanakuja pale kwetu. Wakati fulani wanatuuliza kwamba wanasoma script za wanafunzi wetu kama hawaelewi hivi. Kwa hiyo mimi niseme la lugha nalo hili linachangia. Inawezekana mtu akaenda mpaka akamaliza lakini uelewa wake ukawa kidogo na ukawa na shida. Yes. Lakini lingine ni kama nilivyosema lile la sisi tumesema SUA tumekataa maigizo. Yes, hilo swala la mnafundisha kilimo kama sisi hamna shamba la mafunzo. Wanafunzi hata ile psychology tu ya kusema kwamba mimi nitakuwa bwana shamba, bwana shamba anatakiwa, unajua kabla hujafanya kazi ile taswira unayoonyesha kwa wateja wako. Unajua wakati fulani mtu anaweza akasema hujui kwa sababu tu alivyokuangalia mara ya kwanza,
Kapata definition.
ulivyo salimu. Kwa hiyo kingine nadhani ni kitu sio vyuo tu, sisi sote kwa pamoja kuendelea kuimarisha taasisi zetu za mafunzo, kuendelea kuimarisha taasisi zetu za mafunzo, usimamizi kuanzia wa kisera, lakini hata sisi ambao sasa tumekasimiwa madaraka ya kusimamia vyuo vyetu.
Sasa hili tatizo la GPA na performance
Mimi hilo mimi nalikwepa kulisema kwa sababu ya kitu kimoja.
Tatizo ni
Unajua kila mwaka kwenye mahafali ya chuo chetu makamu mkuu wa chuo huwa anatoa hotuba, na kwenye hotuba zote toka nimekuwa mimi makamu mkuu wa chuo kuna sentensi huwa naisema, wanafunzi wanaipenda sana kupiga makofi. Nasema kuja chuo hiki ukamaliza haijawahi kuwa lele mama. Na sisi tunawaambia wanafunzi wetu, unajua wakuta wanaongea wengine wanasema bwana mimi niko nachukua degree bana hapa. Watu wanasema Sokoine pale hakuna degree ya kuchukua. Kuchukua ni kama umeikuta tu pale ukabeba. Sema degree ya SUA inasomewa. Na ndio maana sisi kwetu wanafunzi wetu wanaopata first class kwa kweli ni mpaka amejitabanisha kabisa kwamba yeye ni wa first class. Na niseme tuna matatizo hata wakati wa kuajiri na wakati fulani na wenzetu wa utumishi. Kwamba mwanafunzi amekuja na GPA ya 4 point something, ndio? Alafu sisi tunasema huyu hatutamwajiri, tunaajiri huyu au wa chuo fulani ana GPA ya 4. Kwa sababu vile vile sisi kama wadau wa mfumo wa elimu ya juu tunafahamiana. Kwa hiyo mimi niseme kwa chuo chetu na nikukaribishe kuja kuona takwimu zetu. Hilo sio tatizo letu. Sisi mtu tukisema ni first class material ambao kwa kweli ni wachache. Kuna program zetu zingine inaweza ikapita miaka 3 hawajapata mtu wa first class. Na sio
Lakini unajua Prof, siku hizi kuna watu wanasomewa.
Ili nitaka nilisemee hivi. Kama umehamisha swali nirudi kwenye hilo. Niseme hivi. Sisi tulivyosema hatutaki maigizo. Mojawapo ambacho mimi nashukuru kwa miaka 10 ya kuwa pale ofisini. Hatutaki, kuna watu wanakuja vyuo vikuu kuigiza kusoma lakini hawasomi. Na hii Na bahati mbaya sio tu kwenye hizi degree za mwanzo, lakini hata degree, higher degrees, masters na PhD.
Na wanafaulu.
Nadhani umeona, nitoe tu mfano. Aliwahi kuja rafiki yangu mmoja, ni mkuu wa wilaya. Kaja akasema, kwa sababu sisi tuna college yetu ya humanities. Kwa hiyo akaja akasema, bana, nimepata supervisor kule, mimi nataka kuanza PhD. Tunafahamiana, ni mkuu wa wilaya. Sasa nikamuuliza, utachukua study leave wache ukuu wa wilaya? Anambia hapana, mimi inawezekana bana, nitaendelea tu lakini huku. Nikamwambia ndugu yangu, wewe tuna heshima kubwa sana, lakini mimi chuo hiki ninachokifahamu, utaratibu wetu wa examination, therefore you must be a very very extraordinary intelligent. Sisi walimu wetu ambao tunawaajiri wana GPA kubwa, wakitaka kwenda kusoma masters tunawapa likizo ya masomo miaka 2 mpaka 3. Sema wewe utawezaje? Wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, halafu ni mwanafunzi wetu wa PhD huku, na uweze kumaliza kwa miaka 3 au 4? Nikamwambia itawezekana. Nikamwambia sikuvunji moyo hata kidogo, ila tushukuru nchi yetu ni nzuri. Ndio maana serikali ilifanya uamuzi wa kuanzisha chuo kikuu huria, na hiki chuo ni mahususi kabisa kwa watu walio makazini. Kwa hiyo nikamwambia kama unataka PhD nenda ukasome Open University. Sasa lakini nikamwambia hapana, wewe una CV nzuri, ikija CV yako ikaunganishwa na kutofaulu itaharibika.
Chafuka.
Kwa hiyo niseme sisi tumesimama imara na waigizaji wote wale kwetu hawajaji. Na wengine wanajua tu kwa kusikia neno. Kuna watu wakisikia chuo kikuu cha Sokoine wanadhani pale ni mahala pa mateso hivi. Sio ukweli. Sisi ni chuo ambacho la kwetu ni ubora. Na nizungumzie mfano kwenye higher degrees. Tumia hii nafasi. Sisi tumefanya mabadiliko makubwa ya examination. Kwa sababu baada ya kuona siku hizi kuna vijana tunasikia wamejiajiri wanaandikia watu thesis.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo sisi tumeweka utaratibu ambao ni yale ya Biblia, itakuwa rahisi kwa ngamia kupita tundu la sindano kuliko kuja kufanya maigizo SUA na ukapata cheti.
Ndio.
Yes, kwa sababu mfano kwenye masters na PhD, cha kwanza sisi ukiandika ukamaliza chapter ya kwanza lazima ufanye presentation, oral presentation mbele ya panel. Kwanza kujua hii kazi umefanya mwenyewe. Kwa sababu mtu mkiongea naye hivi ndio rahisi kujua. Lakini tuna masharti ya wenzetu wa tume ya vyuo vikuu ambao wanataka upublish, ufanyeje. Hiyo publication huwezi ukaituma kimya kimya, lazima nayo ipite kwenye paneli yetu. Lakini kwa PhD zamani utaratibu tulionao ambao ni wa Kiingereza generally, kwamba ukimaliza thesis yako pale Wanaituma kwa external examiner mmoja, alafu analeta majibu. Sasa hivi sisi tunatumia examination committee ya watu hawa watano, na tunasema wawili wanaweza kutoka ndani ya chuo chetu, wawili wakatoka nje ya chuo chetu, lakini ndani ya nchi hii kwenye chuo kikuu chochote, lakini mmoja Lazima atoke nje ya nchi hii, na yule ndio main examiner.
Nje kabisa.
Kwa hiyo na tukasema ili ufaulu wetu ni marks 60. Kwa hiyo lazima tupate average ya marks za hawa watano,
Assessment zao.
Assessment zao. Tutachukua tatu ambazo ni bora. So unaweza mkapata mtu mwingine mule mvivu tu hata kusahisha, lakini kaweka marks za ajabu ajabu. Kwa hiyo tutachukua tatu bora ndio zitadetermine. Na hii imetusaidia. Sasa hivi hata ukiona wanafunzi wetu, mtu anajua kabisa, mfano kuna matumizi leo ya AI. Sisi hatuna matatizo nayo, tumetunga na policy ya AI.
Mtu akiandika dissertation
Tumia AI unavyoweza, ila hatutaki uitumie kwenye mtihani. Ukiitumia kwenye thesis yako, tuna sisi program ambayo tunaingiza thesis, inaweza ikatuambia Kwamba AI hapa ni asilimia ngapi.
kama ni AI.
Hatusemi iwe sufuri, lakini tunaruhusu percentage ndogo, Inakupa information.
Kwa sababu inakupa information. Yes.
Kwa hiyo wewe itumie, soma, pata maarifa, njoo sasa ujibu kama kuna
Lakini huoni kama ina affect pia uwezo wa kufikiri?
Maybe hilo mimi nijizuie, kwa sababu nadhani na mjadala mkubwa. Hata ukiangalia duniani kuna mjadala mkubwa unaendelea, lakini sisi nadhani kwa sasa tunahitaji kuwa na utaratibu, mwongozo wa jinsi AI itumikeje kwenye masomo. Kwa sababu leo kusema mtawakataza wanafunzi hatuwezi.
Ni ngumu, Ngumu.
Alafu nadhani itakuwa ni kurudi nyuma, dunia imeshapita pale. Watumie, lakini watumie katika mazingira ambayo hayataathiri kujifunza kwao.
Mnalo somo La critical thinking?
Critical thinking hatunalo kama somo linalojitegemea, lakini linafundishwa, liko embedded kwenye masomo. Mfano sisi tunafundisha mambo ya entrepreneurship ambayo ni lazima kwenye kila program. Lakini tuna baadhi ya program ambazo wanasoma niseme humanities, kwa critical thinking ni part.
Part of
Sisi kwenye mitaala yetu mpya tumesema hivi, kwenye masomo ambayo ni ya nadharia, 80% ya yale masomo yatafundishwa na walimu wetu ambao ni typical academicians, lakini 20% yatafundishwa na watu ambao wanatoka kwenye field practitioners. Kwa hiyo kama wewe umekuwa balozi, una leo kitu ulicho nacho hapa, sisi wewe tunakukaribisha, unakuja masaa 2 unaongea na wanafunzi wetu, na kesho kutwa unarudi masaa mengine labda 4 na kadhalika na kadhalika, ili tuwatoe. Kwa sababu niseme hivi, mimi nimefanya kazi mfano na nitumaini kwamba sintakuwa namkosea mzee wangu. Nimefanya kazi na mzee Othman Chande, jaji, akiwa mwenyekiti wangu wa baraza. Ukikaa na yule mzee ukamsikiliza mambo anayoyafahamu, kazi alizofanya nchi nje ya nchi, alafu unatamani huyu mfano angeenda kuongea hata na wanafunzi wanaosoma sheria au wanaosoma uongozi, si ndio? Nadhani wange benefit sana. Lakini nyuma tulikotoka, mtu kama yule mtamuuliza ana GPA ya ngapi? Unaona? Kwa hiyo sisi ile kuitoa ndio maana tumeweka 20%. Hata kama mtu yani amekomea la saba, kama juzi ulivyokuwa na rafiki yako mbunge wangu jirani Msukuma hapa, ana vitu vingi sana vifahamu. Sasa kumuita yule kuongea na wanafunzi, wanafunzi wata benefit.
Pamoja na kwamba hakusoma, ana akili.
Na yeye anasema yeye ni wa la saba, lakini ana mambo anayajua yametokana na uzoefu wake wa kuwepo. Kwa hiyo sisi mlango ule tumeufungua na tunadhani wanafunzi wetu wata benefit.
Unazungumzia lecture of opportunity kwa wataalam.
Yeah. Kwa sababu tunadhani kujifungia sisi wenyewe, unafundisha kodi na wewe hujawahi kutoza kodi, hujawahi hata kulipa kodi, labda huna hata kibanda cha mkaa. Utafundisha yes, lakini wakipata mtu ambaye ni mzoefu anaweza akafanya wanafunzi wakaelewa vizuri zaidi.
Sasa zipo sijui niziite tuhuma kwamba SUA tuna wabobevu wanaofundisha kilimo, na umesema vizuri, unafundisha kodi, wewe mwenyewe hujui kulipa kodi, huna kibanda cha kulipa kodi.
Zipo tuhuma kwamba maprofesa wengi wa SUA wanafundisha kilimo lakini wenyewe hawakijui kilimo. Hawana shamba la kuonyesha kwamba hili ndio shamba langu kama profesa wa kilimo SUA.
Mimi niseme hii imekuwepo na umekuwa mjadala wa siku nyingi. In fact wewe hujaenda zaidi, wengi wanasema maprofesa wa SUA nyinyi mmejenga tu guest na bar pale Morogoro, lakini hamna mashamba. Inawezekana kuna ukweli lakini hawasemi ukweli wote. Sisi tunao walimu wetu, maprofesa wetu na wafanyakazi wengine wa chuo chetu ambao vile vile wana miradi inayoendana na kilimo. Mfano nitoe mfano, tuna profesa wetu amestaafu hivi karibuni, anaitwa Profesa Lekule. Profesa Lekule ukiwa Morogoro pale, yeye alikuwa mfugaji mzuri sana wa nguruwe, lakini ana kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo, chakula cha kuku, chakula cha nguruwe na kadhalika. Lakini hapo kuja watu wa vile hawasemi. Na mimi najua kitu kimoja, huwa napenda kutoa mfano. Najua mfano mabasi, mabalozi, mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda mikoani na nchi jirani kwa siku yanaweza kufika hata 300. Yakifika salama huwa yanaandikwa. Waandishi wa habari kuna naye andika basi zimefika salama ni kitu chema. Lakini kianguka moja, bahati mbaya likaua watu wawili, ni headline, si ndio?
Ni news.
Nadhani jamii inapenda taarifa ambazo ni negative. Sasa na sisi walimu wetu ambao kwenye kilimo, mimi mwenyewe nalima na kashamba kangu, nafuga, lakini najua mfano DVC wangu wa academic ni mkulima mkubwa sana wa korosho Ruvuma, wilaya na Mtumba, ana shamba kubwa tu. Na wengine ukienda kwenye ile skimu ya mpunga ya pale Dakawa, wafanyakazi wa SUA walimu wetu ni washiriki wakubwa sana pale.
Ni kwa nini inaonekana kama ni siri kwao, hawaonyeshi ikaonekana kwamba kweli walimu wanalima korosho kule Ruvuma wanalima?
Unajua sisi bado ni Waafrika. Mimi nilikozaliwa mpaka leo ukiwa na ng'ombe idadi yake inabidi sijulikane.
Usiri.
Kwamba ukiwahesabu tu watu wajue huyu na ng'ombe 200, ni kwamba wale ng'ombe wanaweza waje wafe waje waishi. Kwa hiyo mengine ni mila zetu, lakini tunachodhani tulikuwa tunatamani kwamba siku moja tuje tufanye documentary ya mashamba ya walimu wetu na nini, ili watu waone kwamba sio tu tunachofundisha sisi wenyewe hatukifanyi.
Yes,
Lakini lingine ambalo nadhani nalo ni la muhimu, kwa sababu mimi kama Vice Chancellor najizuia na nitajizuia sana. Mfano unatoa maelekezo kila mwalimu hapa awe na shamba. Unajua shamba ni biashara. Na mtu akiwa na capital yake, private capital, labda amekopa au amepewa na ndugu au amedunduliza mwenyewe, si ndio? Kwamba ana invest wapi patakapomlipa ni uamuzi binafsi. Lakini wale ambao wanaona kuinvest kwenye kilimo ni vizuri, wapo na wanafanya vitu. Na kwenye ufugaji. Hata sijamtaja mwalimu wangu bahati mbaya marehemu Profesa Shem. Alikuwa ni mfugaji mkubwa wa ng'ombe kwa Morogoro. Shamba kubwa kabisa la ng'ombe wa kisasa, anauza mitamba, anauza maziwa na shamba lake pamoja na kifo chake, lakini bado lipo.
Sasa tuje kwenye labda
Sasa hivi hatusikii sana ile program ya BBT. Na utatuambia hapa pengine SUA mlishiriki kwa namna gani katika kutengeneza hiyo program nzima ya BBT, ama hamkushiriki pia?
Kwanza mimi nikiri kwamba ile BBT kwa sababu ni la Wizara ya Kilimo, mimi kwa kweli nitajizuia kwa msemaji wake. Lakini tu niseme kwa ufupi kwamba sisi tulishiriki mfano kwenye kudesign BBT ilikuwa na matawi. Kuna ile BBT ambayo ya watoto vijana kukusanywa wakalima na nini, ile ilikuwa inasimamiwa na Wizara ya Kilimo, na mimi kwa kweli siwezi kuisemea sana, lakini tulikuwa tunashirikiana. Kulikuwa na BBT ile ambayo ya kutafuta vijana waliomaliza masomo ya kilimo kwenye level kuanzia diploma na degree, alafu tunawapeleka kwenda kuimarisha huduma ya ugani. Na tulianza na bodi ya pamba. Kwa hiyo tulipeleka vijana. Sisi kazi yetu kama chuo ilikuwa ni kutangaza zile nafasi, wakaja tukawa screen, tukapata wale ambao, kwa sababu sio swala la cheti tu, tuangalie na attitude. Kwa sababu kilimo kinafanyika vijijini.
Kwa sababu mtu mwingine anakuja pale, yani ukiona miwani yake ilivyo ya rangi rangi unasema huyu kweli ataweza kule. Si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ile screening na tunawapeleka wale vijana, tunakwenda kuwa monitor. Na niseme mfano mkoa wa Simiyu, hiyo programu ilifanya kazi vizuri sana. Yes, kwa sababu kwanza ilibadilisha jinsi ya kuajiri maafisa ugani, sababu wale walikuwa wanaajiriwa na wafanya wanunuzi wa pamba, wale ginners, wale wenye ginneries ndio walikuwa wanawaajiri, wanawapa pikipiki, wanawapa vishikwambi na wanawapa maeneo mahususi kwamba wewe eneo lako ni hili, na wanapima ile tija. Kwa hiyo ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo kwenye huo upande sisi tulishiriki, lakini wakaja wenzetu wa bodi ya korosho na tuliwapelekea au vijana karibu 500. Ya, na sasa hivi bado hatujafika mwisho, lakini watu wa bodi ya tumbaku nao walikuwa wameonyesha nia ya kuja kwa washiriki kwenye hilo. Lakini mimi ukiniuliza, imani yangu ni kwamba bibi kuwashirikisha vijana kwenye kilimo cha nchi hii ni kitu chema. Tunahitaji kujenga wakulima wapya. Ya, kwa hiyo inawezekana hii hata kama ilikuwa na changamoto, mimi nadhani kizuri sio kuiacha. Na mimi hata leo ningekutana na rafiki yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Chongolo, waziri wetu wa kilimo, bado ningemwambia hiki kitu isiachwe, ila tutafute palipokuwa na changamoto na paweze kuboreshwa. Kwa sababu kuna kitu kipana hapa. Nchi yetu tumefanya kazi sana ya kuwabadili wakulima waliopo, kwamba wanaweza kuwa kisasa na nini. Tumefaulu kwa kiwango fulani, lakini mimi nadhani njia mojawapo mbadala, sio mbadala wa ile kwamba na wale tuendelee kuwashauri kuona mabadiliko yanakuwepo, lakini tuwe na mpango maalum wa kujenga wakulima wapya na wa kisasa zaidi. Na tukianza na hawa vijana, nadhani kuna nafasi kubwa ya kufanikiwa.
Hivi Prof, nyinyi mko chini ya wizara mbili, kilimo kwa maana ya nature ya university, lakini mko chini ya wizara ya elimu pia?
Hapana, sisi kimuundo na kiutendaji wa kiserikali sisi tuko tunajibu wizara ya elimu tu, ila tuna wizara ambazo ni wadau wakuu.
Ndio.
Kilimo, mifugo, maliasili. Unajua nchi hii hakuna chuo kingine chochote kinachofundisha mfano mifugo. No, misitu. Ni sisi tu. Kwa hiyo na tunafundisha vile vile wanyama pori. Tunafundisha utalii. Sasa hivi mfano ukienda kwenye ndaki yetu au college yetu ya Katavi, tumeweka mkazo sana kwenye mafunzo ya nyuki. Kwa ndio tunatoa hata degree bachelor ya Bee Resource Management. Lakini tumeanzisha na diploma yake na tunakwenda kuanzisha degree ya ualimu wa amali wa ufugaji nyuki. Sababu nchi hii kwenye labda sijaongelea hilo, labda hilo niliache, ambalo tunajibu matokeo ya uamuzi mkubwa wa serikali wa kubadilisha mtaala wa shule ya msingi na sekondari. Sababu sasa walimu wa sekondari wote lazima wamemaliza vyuo vikuu. Na kwenye amali sisi chuo chetu ni chuo tangulizi. Kwa hiyo sisi wali tulivyoanza mwaka huu tuna wanafunzi wa mwaka wa pili tayari wanaosoma walimu wa amali kwenye maeneo 6, na lile tunakwenda kuanzisha sasa.
Sasa hizi wizara umesema ni wadau.
Ni wadau wetu wakubwa.
Huwa zinatunga sera na zingine zinagusa maeneo yenu kama chuo. Mnashirikishwa vipi? Na hili ulijibu kwa maana ya kwamba utaijibu kwa SUA, lakini ujibu maana ya kuwa na universities hizi ni kujaribu kuaddress matatizo yaliyopo kwenye jamii. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Chuo kikuu kuna kitengo kinaitwa Economic Research Bureau, ERB.
Chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Cha Dar es Salaam. Hiki kitengo nguvu yake iko kwenye mambo ya uchumi na nini. Lakini kwa mfano budget imepita, sijasikia mjadala wowote kuhusu budget ya serikali, sijasikia mjadala wowote kuhusu dira ya 2050 ikijadiliwa na hizi institutions zetu universities. Sasa michango yenu kama universities, zamani tulikuwa tunaiona sana kutatua changamoto zilizopo za wananchi ikoje? Nataka nijue mnahusishwa vipi katika kutunga sera zile wizara wadau, pamoja na role ya universities siku hizi tunaona kama imeshuka sana.
Ni labda kilichobadilika Ni njia ya kufanya hiki unachokisema. Unajua tulikotoka, mfano ilivyokuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam peke yake kilikuwa chuo kikuu nchi hii, ndio? Na kwa sababu msisitizo wa mwanzo ulikuwa ni kutoa viongozi, kutoa wafanyakazi wa sekta ya umma, si ndio? Ndio maana hata ukirudi nyuma, hata enzi zenu, labda college University of Dar es Salaam faculty by then iliyokuwa na nguvu ni faculty ya arts, wanaofundisha political science, wanaofundisha sisi, ndio. Sasa ukichukua mfano chuo cha kwetu sisi ni technical university. Kwa hiyo mfano Wizara ya Kilimo wakati wanaandaa budget, sisi wametufikia na kuna wataalamu wetu ambao wamekwenda kushiriki. Sasa kama wameshiriki wakaja wakaniuliza mimi Vice Chancellor, Prof bwana, kuna hili na hili na hili, kasema lakini hapa mungeshauri hivi. Tunakwenda kushauri. Ushauri sio kuelekeza. Ndio mkashauri, lakini wao wakapima wakasema hili lisubiri. Sasa tukimaliza huo mchakato, alafu kesho tukaita mkutano wa kuichambua ile bajeti na ikiwezekana mategemeo ya jamii tu criticize. Tuseme hapa haifai, hapa haifai, hapa haifai. Ni njia mojawapo. Lakini sasa hivi kingine tunachofanya sisi, tunatoa wengine ushauri hata wa maandishi. Lakini mikutano mingi wanayotuita, mimi mfano mwaka huu kwenye serikali ya awamu ya sita, waziri wa kilimo mfano alivyokuwa Mheshimiwa Bashe amekuja chuoni kwetu zaidi ya mara 4. Tumwalika mgeni rasmi, lakini wakati fulani mnamwalika just ni wanasema kwenye kubishana, kwenye brainstorming. Mnamsikiliza waziri na nyinyi mnasema hivi na anasema hivi. Sasa hivi katibu mkuu wao Bwana Gerard, ye yule niseme ni kama mkazi wa chuo chetu. Mambo mengi sana wanatushirikisha. Lakini vile vile watu wa mifugo, Mheshimiwa Daktari Bashiru alikuwa chuoni kwetu toka ameteuliwa, ameshakuja mara 2. Juzi tulikuwa na mzee wetu Mheshimiwa Profesa Kabudi kuja naye kututembelea. Kuna mambo ambayo tumekaa tumeshauri, tunadhani hili likifanywa hivi litaenda vizuri. Lakini nikiri kwamba ile sasa unanisukuma, sitaki kutumia neno activism. Yani ile sasa hivi sisi tunadhani sio njia bora, kwamba unajua ni sawa huwa nikiongea na wanafunzi wangu, serikali ya wanafunzi. Sisi wakati tunasoma, rais wa wanafunzi akionekana anasalimiana na vice chancellor, tunafanya kundi la kumtoa. Na ukirudi nyuma unaona kulivyokuwa na vurugu, vyuo vinafungwa. Sisi chuo kiliwahi kufungwa karibu miezi 6. Sasa leo ukijiuliza, baadaye tulianza kujiuliza, sasa kama kazi ya huyu rais wa wanafunzi ni nini? Ni kuunga wanafunzi na management. Sasa kama hawezi kusalimiana na vice chancellor, Ataunga vipi?
Ataunga vipi?
Kwa hiyo siku hizi mfano mimi juzi wamechaguana tena wanafunzi wetu wakapata serikali mpya. Wana bahati mbaya serikali yao hudumu mwaka mmoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachofanya, ameteua kabineti yake na nini, tumeandaa mkutano kati ya management na serikali yake. Kwanza tumwambie si mategemeo yetu, tumwambie utaratibu wa chuo, tumwambie sheria ndogo ya chuo inasemaje, na wao watuambie ya kwao. Na tunasema wewe bwana anakuja mpaka ni mjumbe wa baraza la chuo. Kwa hiyo tunasema sasa umetoka ofisini kwangu, tumeongea, tumekubaliana, alafu ukafika nje ukaita watu ili mupige yowe, haitatui tatizo lililokuwepo. Kwa hiyo nyingine ni mode ya operation. Lakini japo mimi naamini bado kuna watu wanaamini kwamba vyuo vikuu vimeshuka kwa sababu sasa hivi hatuna mijadala. Mfano sisi kwetu tuna mijadala mingine, tunakaribisha watu wa nje, lakini mijadala ambayo ni technical. Labda kitu ambacho mimi nikubali kwamba bado tuna changamoto. Mambo yetu mengi tunafanya hatujitangazi vya kutosha.
Kificho kingi.
Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho tunapasika kufanyia kazi. Aliwahi kuniambia rafiki yangu mmoja Mgana, akasema unajua sometimes we talk to ourselves. Kwa kwenye mkutano tunajitambulisha, mimi ni Professor so and so, mimi ni Dr. so and so. Akauliza hapa sijasikia mheshimiwa mbunge, sijasikia diwani, sijasikia waandishi wa habari. Sasa tunaongea na nani hapa? We are talking, we are preaching to the converted. Yeah, kwa hiyo hilo nadhani ni tatizo tunalo, Na mimi labda ni mimi mwenyewe nilibebe, lakini toe wito na kwa wenzangu wa Vice Chancellor kwamba tufanye zaidi.
Na ndio ile lingine tulilosema, kama wapo maprofesa wana mashamba makubwa ya kuonyesha, M&S inaweza ikawachukua production people wakatengeneza documentary kuonyesha kwamba, kwa sababu kuna dhana sasa hivi kwamba maprofesa mnaacha kazi ya kufundisha mnaingia kwenye siasa. Sasa tuibadilishe ile. Sijawahi kuona documentary ya SUA walimu wanaofundisha kilimo, maprofesa wanaofundisha kilimo, inaonyesha documentary yao ya kilimo, mifugo na nini. Nadhani kuna haja na hilo ulichukue.
Mimi nadhani kukaribisha hilo tuje tuliongee, tunaweza kulifanya kwa sababu wapo na wanafanya vizuri.
Yes.
Lakini lingine umegusia la siasa. Unajua wale wanaosema profesa wanaacha wanakwenda kwenye siasa. Mimi nadhani kwa sababu siasa ni ushindani. Yaani wanawahofia maprofesa. Kwa sababu siasa ni ya nani? Nchi hii siasa ndio uongozi wa nchi yetu.
Ni ya watu.
Ni nani ambaye tumwachie kwamba sasa ni hili group? Kwa hiyo alafu tafuta roho ni wangapi wameenda? Mimi kwangu na maprofesa associate na full professors nao 115.
Kuna kipindi nisikia chuo kimoja kinalalamika kwamba kimepungukiwa na staff wake maprofesa kwa sababu wengi wamepelekwa huko kwenye serikali, wengine kwenye siasa.
Mimi kama nilivyosema pale mwanzo, mimi ni zao la kwenda serikalini karudi chuoni. Siwezi kujitathmini. Lakini nikiangalia chuo nilikokuta na leo tulipo, nadhani tumefanya to a large extent vizuri. Na moja wapo ya msingi ambayo naweza ni miaka 7 niliyokaa serikalini. Kwanza huwa na washauri wenzangu, na wakati fulani kuna na wenzangu vyuo vingine huwa wananipigia. Prof, hapo unaweza kusema mimi najua serikali inavyofanya kazi. Si ndio? Mkisema katibu mkuu najua power zake, najua heshima zake. Kwa hiyo hata nikimpigia simu katibu mkuu najua lugha nitakayotumia. Si ndio?
Yes.
Lakini sio tu hivyo, kwa kukaa kwangu kule kama mkurugenzi, ile interaction sehemu kubwa leo ya makatibu wakuu waliopo wengi walikuwa nao juniors, ndio leo sasa makatibu wakuu wengi mimi nawafahamu. Kwa hiyo nikiwa na shida I can just call, bwana iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ile imekuwa ni lakini kingine ni kujifunza kujua sisi ni watekelezaji, kujua ile thinking ya serikali. Mheshimiwa Rais anaelekeza nini? Waziri mkuu ambaye anatafasiri yale maelekezo anasemaje? Mpaka kuja kwa waziri wetu, katibu mkuu, kwa wakurugenzi. Kwa hiyo mimi huwa naongea na wenzangu sasa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao nao wana walimu wao wengi wameenda serikalini. Mimi huwa naichukulia in a positive way kwamba akienda akarudi atakuwa mzuri zaidi kuliko kusema tujifungie sisi wenyewe tu mle ndani. Unajua kule tunasomaga vitu vingine vya ajabu. Mimi mfano ni watu wa veterinary. Kuna mtu amesoma tu, yani ni amefanya PhD kwenye meno ya mfano ya paka. Ni canine dental surgery surgeon, si ndio? Na chuo kikuu hujiongoza. Kesho huyo atakuwa mkuu wa idara, kesho kutwa anaweza kuwa vice chancellor, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa bila kubadilisha yale mawazo, na njia mojawapo nzuri, bahati ikitokea ukateuliwa kwenda serikalini, ukirudi utakuwa mzuri zaidi.
Yeah, ni kweli.
Na bahati nzuri serikalini wanastaafu kwenye miaka 60. Sisi tunastaafu miaka 65. Lakini bado kuna nafasi ya kupewa hata kama mkataba kandani ukaendelea kufundisha. Kwa hiyo mimi hilo ni kwa maoni ya kwangu, haya ni maoni yangu binafsi kwamba sioni mgongano. After all sisi ni wafanyakazi wa sekta ya umma. Mwajiri wetu mkuu ni mmoja yule yule.
Ni mmoja.
Mheshimiwa Rais kupitia kwa akimwelekeza katibu mkuu kiongozi.
Tumishi. Yes.
Sasa katibu mkuu kiongozi mimi akinitaka bwana wewe njoo ukawe rasi. Mimi nisema mimi ni profesa huko siwezi kwenda. Mimi nani? Kwa mimi nadhani na after all sio wengi. Ila tu kama tulivyosema mwanzo, wakati fulani watu wanaweza kuvumisha kitu kidogo ikaonekana kikubwa sana.
Sawa, sasa Prof, mimi nina maswali mawili ya kumalizia. La kwanza ni kuhusiana na tafiti mbalimbali na reports mbalimbali ambazo mimi nimewahi kuzisoma, kuziona kuhusiana na namna ambavyo rushwa za ngono zinavyofanyika katika vyuo vyetu vikuu na vyuo vinginevyo. Na imekuwa ikielezwa kwamba baadhi ya professors, baadhi ya lecturers wamekuwa hata wakiwakamata, wakiwatengenezea kama SAP na vitu kama disco.
Na vitu kama hivyo, katika muktadha wa kutakana katika rushwa za ngono. Inapotokea upande mmoja umegoma, basi upande mwingine kwa sababu una makali unafanya ambacho kinafanyika.
Kinaumiza.
Yes. Wewe unasemaje kuhusiana na hili, kuhusiana na rushwa za ngono katika vyuo vyetu vikuu? Lakini swala la pili, katika mtiririko wa mazungumzo hatujakigusia moja kwa moja chuo cha SUA, uanzilishi wake, kwa nini ikaitwa Sokoine University of Agriculture na vitu kama hivyo. Ni hayo tu.
Labda mimi nadhani nianze na hili ambalo ni rahisi la kuelezea chuo chetu, alafu hili lingine ya, na mimi huwa nikipata nafasi ya kueleza chuo kikuu cha Sokoine kilipotoka na hasa kwa nini kinaitwa Sokoine, huwa ni hadithi kidogo ya majonzi. Yes. Kwa sababu kama tunavyojua chuo kile, majengo ya mwanzo ya pale tulipo leo kama makao makuu ya chuo chetu yalijengwa mwaka 65. Na hata ofisini kwangu ukija na picha ya Mheshimiwa Rais wetu wakati ule Mwalimu, anafungua, anakata utepe kufungua yale majengo. Walikuwa wamejenga pale kwa ajili ya kufundisha mwaka 65, miaka karibu mitatu tu baada ya uhuru wetu. Na mimi huwa inanionyesha msukumo mkubwa aliokuwa nao Mwalimu kwenye kubadilisha kilimo cha nchi. Kwa hiyo wakajenga kile chuo kwa ajili ya kufundisha wataalamu wa kwanza wa kilimo, certificate na diploma. Ikaenda hivyo mpaka mwaka 70. Ilipofika mwaka 70 ndio chuo kikuu cha Dar es Salaam sasa kime take shape baada ya chuo kikuu cha Afrika Mashariki kuwa kimevunjika. Kwa hiyo ikachukuliwa ile campus ya kufundisha diploma za kilimo Morogoro ikafanywa kuwa sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ikawa ni faculty ya kilimo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 70. Ilipofika mwaka 73, historia ndefu kidogo, mfano wataalamu wa misitu wa nchi hii walikuwa wanasoma chuo kikuu cha Makerere. Sasa baada ya kule kuvunjika na kaja na Idi Amini, Watanzania wakawa hawatakiwi kabisa Uganda. Kwa hiyo kukawa na ulazima kwamba tuanzishe sisi ufundishaji wa forestry kwa sababu tulikuwa na wanafunzi wetu wako kule wamekwama. Kwa hiyo mwaka 73 ikaanza degree ya forestry pale. Kaenda hivyo mwaka 76 chini ya chuo kikuu cha Dar es Salaam wakaanzisha degree ya tiba ya mifugo. Na hizo degree tatu zikaendelea. Lakini ilipofika mwaka 84 serikali ikaona kwamba ilikuwa ni muda nchi yetu imefika kuwa na chuo mahususi, chuo kikuu mahususi kwa ajili ya sekta ya kilimo. Kwa mwaka 84, nikumbuke tarehe 11 mwezi wa 4 ndio mswada wa kuanzisha chuo kikuu cha Morogoro cha kilimo ulipelekwa bungeni. Mjadala ukawa mkubwa kwa sababu kuna baadhi ya wabunge walidhani nchi yetu ilikuwa haina uwezo wa kuwa na vyuo vikuu viwili, na wengine wakasema kama mnataka chuo basi mjenge, msivunje chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini hayati Sokoine akiwa waziri mkuu wa nchi yetu, lakini vile vile kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, akasimama imara, akaeleza ambavyo alikuwa kwa kweli ni maono ya serikali akiwemo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wabunge wakaridhia. Tarehe 11 Aprili kikaanzishwa chuo kikuu cha Morogoro cha kilimo. Sasa kesho yake tarehe 12 ndo anarudi yeye kutoka Dodoma, ndo akapata ajali, na bahati mbaya ajali ilitokea katika mkoa wa Morogoro, akafariki. Kwa hiyo wale waanzilishi, viongozi wa chuo chetu, wale watendaji wakuu na waliokuwa wameenda Dodoma kushuhudia mjadala, ndio wakashauriana wakasema, kwa msaada mkubwa sana aliyoutoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuombe chuo hiki kitu. Kwa hiyo wakapeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais, akaidhinisha, na bunge lililofuata la mwezi wa 7 lilikuwa ni bunge la bajeti, lakini ikapelekwa ile miscellaneous amendment ya sheria, sheria ikabadilishwa. Kwa hiyo ndio kikaanza kuitwa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Ilipofika mwezi wa 9, Mheshimiwa Chancellor wetu wa kwanza, na ukiona hapa hata nimekuja nimevaa hii beji, First Chancellor wa SUA, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, alienda akahutubia akakizindua chuo. Kwa ndio tulivyopata jina. Sasa nizungumzie kitu kingine, utofauti wa chuo chetu. Chuo chetu sio tajiri sana, lakini chuo chetu kina nafuu. Kwa sababu kwenye ufundishaji wa misitu, lakini na kuongeza kipato cha chuo chetu. Sisi tuna misitu mikubwa mitatu tunayoimiliki.
Ukienda Arusha Olmotonyi tuna msitu una eka 800. Huu ulikuwa ni msitu wa serikali, lakini kilipewa chuo sasa hivi zaidi ya miaka 40. Tunausimamia. Kwa hiyo tunatoa mafunzo, utafiti, lakini tunapata na kipato. Lakini vile vile ukienda Lushoto na sehemu inaitwa Mazumbai, msitu asili pale una ekari 300. Ni msitu ambao tunautunza kwa kweli sana. Una miti mingine na umri mpaka miaka 200 na kitu. Na mule haturuhusu hata mtu kuokota kuni, hairuhusiwi. Kwa sasa hivi tumeshaufungua kwa ajili ya utalii, inaitwa eco tourism. Unaweza kupita mule, wale wanaopenda kutembea misituni, kuona ndege, kuona kuna pepeo mule na kadhalika. Lakini miaka 7 iliyopita chuo chetu kilifanya uamuzi wa kuongeza msitu wa mafunzo, lakini hasa kwa ajili ya kipato. Kwa sababu kama kuna kitu kigumu ambacho ninakumbuka, unapokuwa chuo hakina hela, ukaenda wizarani kwa makatibu wakuu wale mabosi wangu, inabidi uwe mnyenyekevu sana ili wakupe hela. Tukasema hivi hatuwezi kupunguza unyenyekevu. Kwa hiyo tukaenda mkoa wa Ruvuma, tukaomba, na niwashukuru viongozi wa mkoa wa Ruvuma pamoja na wananchi wa kule. Wilaya Madaba wakatupa ekari 10,000 za eneo ambalo mpaka ninavyoongea hivi tumeshapanda msitu ekari 2,000. Yes. Kwa hiyo tumeanza kuvuna, wanasema thinning, yale matawi matawi sasa hivi tunauza. Ni matumaini ya kwangu kwamba mimi napomaliza uvisi wangu, uongozi wa chuo chetu ujao unaweza ukafaidika zaidi na ule msitu na tukapunguza utegemezi wa chuo chetu kwa serikali, kwa sababu serikali ina majukumu mengi, ili waweze kutumia hiyo wanayotupa kwa mambo mengine. Lakini kama nilivyosema, sasa hivi tuna college 7 mbali ya kilimo. Huwa kuna kitu kishawahi kuibuka na bungeni, mimi nikaitwa kwenye kamati ya bunge kuelezea. Chuo chetu tunafundisha walimu. Mbunge mmoja, inaswa tena wana walimu. Kwa sababu mategemeo ya jamii ni kwamba sisi ni wa kilimo, misitu, mifugo na kadhalika. Yes, lakini mwaka 2008 wakati shule za kata zimeanza, mimi napenda kuita shule za wananchi, wakati zimeanza kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa walimu. Nakumbuka mpaka tukawa na Vodafasta na nini, kulikuwa na kuhangaika sana. Kwa hiyo serikali wakakielekeza chuo cha Sokoine kwamba kwa sababu sisi ili tufundishe misitu lazima tuwe na walimu wa biology, botany na kadhalika, watu wa chemistry. Wakasema kwa vile mna msingi huo, tutawaletea walimu wa kufundisha ualimu ili mwanze kufundisha ualimu. Kwa hiyo tunafundisha walimu lakini wa sayansi tu. Wa sayansi tu. Ya, kwa hiyo tuna college, hasa college yetu ile ya Solomon Mahlangu zaidi tunafundisha hilo. Lakini tunafundisha business, tunafundisha sasa hivi tuna humanities, tunafundisha sasa mambo ya policy na kadhalika. Kwa hiyo chuo chetu ndio kilivyo, na nilivyosema tuna wanafunzi sasa hivi 17,000, tuna wafanyakazi walio kwenye payroll ya serikali 1556. Lakini tuna wafanyakazi tunaoajiri kwa mikataba mbalimbali ya utafiti. Chuo chetu ni chuo tafiti. Sisi nchi hii kwenye hizo ranking zinazopita, ikija kwenye citation index ya kitafiti, sisi ndio chuo kiongozi. Na miradi yetu mingine ambayo ni maarufu niseme tu, ila tusiujadili sana. Mfano tuna mradi wetu ule wa panya buku nadhani wa Herorat unajulikana sana. Lakini na mengine mengi tunayoendelea kuyafanya.
Hilo swali lingine.
Sasa hili lingine niseme na lenyewe hili ni swali ambalo liko wazi sana.
Na hilo aliyeuliza ana interest nalo.
Limekuwa na mjadala mrefu. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu na vyuo vikuu kwa sababu nimesoma na nje kwingine. Alafu nikaja nikawa mwalimu wa kawaida kijana wakati nimeajiriwa. Na leo ni kiongozi na msimamizi wa chuo. Hizo tuhuma za rushwa ya ngono zimekuwepo. Na mimi niseme kule tunakoishi ile ni jamii. Kwenye jamii una watu warefu na wafupi, weusi na weupe, na tabia zetu zinatofautiana. Lakini tatizo langu ni extent. Tatizo lina ukubwa gani? Je, lina ukubwa kama linavyosemwa? Mimi jibu langu litakuwa hivi. Kwanza tuna matatizo pande zote mbili. Japo wanaosemwa tu sasa ni walimu wetu, walimu wa kiume hawa na nini. Lakini tuna tatizo vile vile upande wa wanafunzi. Kuna wanafunzi kwa kukosa kabisa kujiamini. Kabisa. Wengine wana uwezo mzuri tu, lakini wanakosa kujiamini. Kwa hiyo anaweza Najua tena wanawake Mungu naye kuna alivyowajalia, anaweza akajenga mazingira ya kumshawishi mwalimu wake. Kwa hiyo ni tatizo nalo ambalo tuna dili nalo, na ndio maana kwenye vyuo tumeanzisha madawati ya jinsia. Kazi kubwa ni kufanya huo ushawishi kwa wanafunzi, kuwaonesha wanafunzi wetu wa kike kwamba you can pass the exam on your own, kwa kujitegemea. Lakini huu upande wa wafanyakazi, pamoja na kutoa elimu, lakini yule tunaye gundua anafanya vitendo vile, sisi tumekuwa na Waingereza wangesema ni zero tolerance. Tutamchukulia hatua. In fact hatua yetu ni kumfukuza kazi. Na sasa hivi tulikuwa tunajadili kwenye cycle yetu ya elimu ya juu kwamba mtu mnamfukuza kazi chuo, mfano public, hawezi kuajiriwa public tena kwa sababu ana ile namba ya mshahara ya serikali, lakini anaweza kaenda private akaajiriwa, na huyu ni mtu mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo kwenye mikutano yetu ya vice chancellors, sababu tuna kamati yetu ya vice chancellors wa public na private, tunasema mtu kabla hamjamwajiri kama ametoka chuo kingine mpate reference, huyu mtu kwani kule mlimtoa, ili watu wenye tabia zile ikiwezekana wapelekwe mahala ambako mimi huwa nawaambia walimu wangu kwamba sisi ni wanaume kabisa na wanafunzi wetu wanaokuja university sio watoto, si ndio? Chuo kikuu kule watu wanapata wachumba, watu wanaoana na kadhalika. Lakini basi kama unamtaka, fata utaratibu wa kijamii, usitumie mtihani wetu kuwa ndio silaha ya kwako. Tukikushika hakuna nisalie mtume, utafukuzwa kazi. Kwa mimi wito wangu wakati tunaendelea na hizo hatua, lakini wito kwenye jamii kikubwa, kwanza tuwatie moyo wanafunzi au vijana wetu wa kike kwamba wanaweza bila kusaidiwa, bila kubebwa. Kwa sababu nimeanza kusema mimi nimekuwa mwalimu, nafahamu kuna wanafunzi wetu kabisa, wanafunzi wa kike, yani na psychologically mawazo yake, hata kama anaweza, anaamini hawezi kufaulu kama hatafanya mapenzi na mwalimu. Huwa ni zamani wakati bado nikiwa nafundisha zaidi, nilikuwa nawauliza hivi mwanafunzi, wewe unasoma masomo mangapi? Kwa sababu program masomo 7, masomo 8. Sasa huyu mmoja hata angekuwa rafiki yako atakufaulishaje kama masomo mengine yamefeli?
Hayo mengi.
Alafu wewe hata kama ungetaka kuzunguka utawamaliza wote
Masomo yote.
Alafu kingine ambacho tumeweka, mfano tuna kamati ya uadilifu ya ndani ya chuo ambayo ni wazi na ofisi, lakini tumeweka mabango kila mahala. Kwa sababu tungetaka mwanafunzi anayefanywa vitendo vile aweze kujitokeza hadharani na kusema. Mimi huwa nawaambia wanafunzi wangu, mimi ni vice chancellor lakini ambaye ofisi yangu haina mlango. Watu wanasema ni open door policy, ya kwangu ni no door policy. Na sekretari wangu anafahamu, anaweza akamchelewesha mgeni yoyote, sio mwanafunzi. Sababu huwa nawaambia mwanafunzi akija ofisi ya vice chancellor, yani amekuja mwisho. Kwa hiyo hapa akiwa disappointed anaweza akachukua uamuzi ambao sio wenyewe.
Sasa Prof, ni njia zipi mnatumia kujua kishawishi ni fulani?
Sasa kwanza niseme hivi, unajua jamii tunayoishi kama hivyo, sisi pale kwetu nimesema tuna wafanyakazi 1500 walio kwenye payroll ya serikali, walimu ni 600, alafu wengine ni wafanyakazi waendeshaji. Kwa hiyo kuna njia, na hizi ni taasisi za serikali. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunasimamia, kama mimi niko pale Vice Chancellor na wanafunzi 17,000 wako campus tatu tofauti, huwezi ukawa msimamizi mmoja. Kwa hiyo mbali ya uongozi tulionao mpaka kwenye mkuu wa idara, lakini vile vile serikali ndio wasimamizi wakuu wa taasisi yetu. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo mnapata kwamba hapa bana kuna hiki kinakisiwa, na utafuta watu wa kusaidia kwenda kuverify. Na tukiverify tuna mifano walimu ambao tumewafukuza kazi. Lakini kingine si watu tunaangalia, niseme kitu kimoja ambacho sisi mfano tumefuta supplementary chuoni kwetu hazipo, na ni very unique. Then sisi Muhimbili nao wanafanya to a certain extent na chuo kikuu cha Zanzibar SUZA. Sisi tumefuta supplementary. Ukifeli somo leo utalifanya when next offered mwaka kesho.
Na mojawapo sababu ya kufanya sisi tufute supplementary ilikuwa ni kujaribu kucheck kupunguza nguvu za watahini. Kwamba ile ya kufika mahara, mfano tulikuwa tuna kitu tunaita third attempt, yani mwanafunzi analifanya hilo somo mara ya tatu ambayo ni ya mwisho. Akifeli hilo somo anakuwa discontinued. Sasa kwamba mwalimu anafikia mahara atunge mtihani wa watu wawili au mmoja, si ndio? Kwa hiyo fate ya yule mwanafunzi inakuwa iko on the balance. Kwa ndio tumesema kama anatunga mtihani mwalimu anatungia darasa zima, hata wanaorudia watakuwa mule. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hata ile trend. Lakini kingine kubwa ambacho tumefanya ni ku insist kwenye external examiners. Na ndio maana sisi tunaweka fedha ya kutosha kwenye watahini wa nje. Huwa nawaambia nyuma kule kulikuwa na kitu tunakiita utatu sio mtakatifu. Mfano hasa kwenye postgraduate huku unakuta mwanafunzi wa SUA examiner ama ni wa Mzumbe au ni wa UD. Na sisi wenyewe tunafahamiana. Kwanza tukaanza kuona zingine trend tu za kijima kijima hivi. Mimi naitwa Masanja, nasimamiwa na Kadogosa, external examiner sijui ni nani. No, hao wote unawezekana hata wakatoka kijiji kimoja usukumani nini. Kwa ndio maana tunasema mtahini mkuu sisi anatoka nje. Sasa kazi mojawapo ya mtahini ni kuonyesha ile trend. Na yeye anafanya sampling kubwa kusoma. Anaweza kukuta kwamba mwalimu ameweka max 20, lakini anasema, lakini huyu 20 haziwezekani, huyu mimi nimepita ana moderate itakuwa 60. Kwa hiyo yenyewe inatusaidia, na mkipata points za vile tunapata mara pa kuanzia kufuatilia. Huyu alijisahau au alikuwa na makusudi au alifanyaje. Kwa hiyo kuna mengine tunaonyana ndani kwa ndani, lakini pale inapozidi tunachukua hatua.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi maswali yangu mawili ya mwisho. La kwanza, mmefanya tathmini ipi kuona product zenu kwa maana ya wahitimu wameingia kwenye fani mnazofundisha, kwa mfano wakulima wa kisasa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wewe kama Vice Chancellor, 10 years, where do you see SUA in the next 10 years?
Labda nianze na hilo.
Kwa maana ya vision.
Sisi vision yetu, hata ukiangalia kwenye mpango mkakati wa chuo, sisi tunasema chuo chetu kiwe competitive, lakini vile vile kiweze kutoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya kilimo na mambo yanayofanana na kilimo. Mchango wetu uongezeke. Alafu kwenye hili la kuwa competitive, nitoe tu mfano. Wiki iliyopita sisi tumeletewa barua watu wa African Development Bank wana fedha, wanasaidia, wameamua kusaidia nchi ya Benin na Burundi kwa ajili ya kutrain wataalamu kwenye sekta ya kilimo na mifugo. African Development Bank ndio wamewaelekeza serikali ya Benin na serikali ya Burundi kwamba wale wanafunzi tunao sponsor waende wakasome chuo kikuu cha Sokoine Tanzania. Sasa tukajiuliza katika Afrika hii vyuo vikuu vya kilimo viko vingapi? Kwa nini African Development Bank wanasema waje SUA? Jibu ni kwamba wanakifahamu chuo chetu, wanafahamu ubora wetu. Kwa hiyo mwaka huu tutapata wanafunzi 47 kutoka hizi nchi mbili wa postgraduate. Kwa hiyo ile sisi ni feedback kwamba kazi tunayofanya sio tu ndani wanaiona, lakini hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Na hili sasa la sisi tumefanya tracer study kama nilivyosema mwaka juzi, na tuna report kubwa tu iko available. Nadhani hata kwenye website yetu ile inaweza kawepo, ambayo tulipitia kila program tunayofundisha, tukawatafuta kwanza wahitimu kwamba nyinyi mlisoma haya mkafundishwa, je, mliko uraiani yana manufaa, yanasaidia? Lakini tukauliza waajiri wao, kuna walioajiriwa kwenye public sector, kwa hiyo tuliofuata makatibu wakuu, tukawafuata na wasimamizi wao. Lakini vile vile kwenye private kuna walio kwenye mashirika mbalimbali. Unajua sisi bado tuna, ulikuwa unaniambia kwamba nyinyi mlikuwa watu wanawafuata mko mwaka wa pili. Sisi tuna mfano mashamba ya miwa na yanayozalisha sukari nchi yote kwa ujumla wake. Wao wanakuja kupoach wanafunzi wetu, hawajamaliza. Hawajamaliza, wanakuja kuchukua wanafunzi wetu. Na kule waliko wanafanya vizuri tu. Hata tulipoenda wao kuwauliza, mojawapo walichosema mfano wa wanafunzi wetu wa agricultural engineering kwamba wanapoenda sio wazuri sana kwenye Machine operations. Na tumefanya nini kama reaction? Sisi tumeanzisha shule ya kuoperate matrekta chuoni. It wasn't easy. Mimi nilivyoanzisha hilo wazo, wenzangu wa chuo kikuu tuanzishe tena shule ya udereva humu. Na baadaye walivyokuja mamlaka ya usajili wa zile shule wakatuambia muanzishe shule ya udereva ili kwa sababu mtu hawezi kuwa hajui kushika usukani kabisa akaenda kuendesha trekta au kuoperate tractor. Kwa hiyo tumeanzisha na sasa hivi we have made it mandatory. Mwanafunzi wetu wa engineering pale hawezi kugraduate mpaka amepata leseni ya class G ile ya kuoperate tractor. Lakini ilikuwa ni response ya tulichoambiwa na waajiriwa. Kwa hiyo na maeneo mengi tumefanya hivyo. Kama nilivyosema, kuna mitaala tumeifuta kabisa. Mfano mtaala mmoja wapo tumefuta, tulikuwa tunatoa Bachelor of ya Agriculture in Applied Extension. Extension si ni ku extend knowledge, kushauri na kufanyaje. Sababu inaitwa education and extension. Lakini tukasema huyu mtu, tulipata feedback, huyu mtu hajasoma soil vizuri, hajasoma, anaweza ana nini cha kuextend? Ana uwezo wa communicate na jamii, lakini ana communicate nini? Kwa hiyo degree tumeifuta, tumeziunganisha, tukasema watasoma wote mwaka wa kwanza na wa pili, na inaitwa Bachelor in Agriculture. Alafu mwaka wa tatu anayetaka kusoma kuongeza ujuzi wa extension anaenda, anayetaka mambo ya soil anaenda, lakini comprehensively ana elimu ile ya msingi ya kilimo.
Sawa sawa.
Yeah.
TCU wamekupeni namba 3 kwa ubora. Baada ya MUHAS, UDSM inafuata SUA. Any comment kuhusu hilo? SUA namba 3 kwa Tanzania.
Mimi bahati mbaya labda hii ranking ya TCU haijawa communicated officially kwetu. Kama hivi ulivyosema iko kwenye mitandao, kwenye Instagram. Kwa hiyo kwa maoni yangu inakosa authenticity. Je, ni kweli ni ya TCU au kuna mtu anaitwa TCU? Lakini hata kama ingekuwa ya kweli, mimi niseme, unajua ranking inatakiwa ifuate vigezo. Mfano ndugu zangu wa Chuo Kikuu cha Muhimbili, wao wanafundisha mambo ya afya zaidi, karibu yote ni afya. Sisi tunafundisha kilimo na utibabu wa wanyama. Sasa ukitulinganisha, si utaona kuna
Ukiwalinganisha hao wawili.
Ni sawa, unajaribu. Sasa vigezo ni vipi? Ila mimi niseme tutaifuatilia tuone ukweli wake na inavyo. Lakini pamoja na hayo, watatu tulipowekwa sisi sio pabaya sana. Tutajitahidi kuimprove. Lakini sisi tunashiriki kwenye ranking za kimataifa. Mwaka huu mwezi wa pili tuliitwa Accra, Ghana kwenda kushuhudia matokeo ya ranking inaitwa QS ranking, ambayo vyuo vilivyoshiriki nchi hii nadhani vilikuwa vyuo vitatu au vinne. Sisi katika Sub-Saharan Africa vyuo vikuu zaidi ya 2000 vilivyokuwa ranked, sisi tulikuwa 27. Tukatanguliwa na watangulizi wetu wa UD walikuwa nadhani wa 25 au 23. Na mwaka huu tulipata wale wanakupa vigezo, idadi ya wanafunzi mlionao, idadi wanafunzi wa nje, walimu na kadhalika, kuna vigezo several. Kwa hiyo tumekwenda kuvifanyia kazi na matumaini yetu kwamba ranking ikitoka ya mwaka huu tunayosubiria mwaka ujao tutakuwa tumefanya vizuri.
Sawa sawa.
Profesa, sisi tunakushukuru sana sana sana. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana, tumejifunza pia vitu vingi sana sisi pamoja na wote ambao wanatufuatilia. Tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu. Tunakushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mazungumzo yetu kupitia Instagram pages zetu pamoja na kule YouTube. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Tunasema mwisho wa kuwa na Profesa Chibunda ndio mwanzo wa kuwa na profesa mwingine. Till next time.
Life begins here.
Yes.